Habari njema kwa wafanyabiashara wa nafaka jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Kazi na Maendeleo Group tunakutangazia kuwa tunauza na kusambaza nafaka aina zote kwa bei ya jumla na rejareja kama vile maharage, mchele, mahindi, karanga na mtama. Tunakufikishia mzigo wako hadi dukani kwako. Tuko Mbezi kwa Yusufu, njia ya kwenda Kinyerezi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0710117782 au 0699322353. Karibu tukuhudumie.
Asante ndugu mtangazaji, kutokana na ukubwa wa historia yangu singependa kutaja majina yangu wala kujitambulisha. Ningependa majina yangu yahifadhiwe kutokana na historia yangu imejaa matukio makubwa ya kutisha na kusisimua na ukatili wa hali ya juu. Hapo nimebakwa humo na nimefanyiwa unyama na bosi wangu ambapo nilikuwa nafanya kazi za ndani, na pia ni dokta mkubwa tu ambapo ni wengi wanamfahamu, hadi waandishi habari pia nyinyi mnaweza mkamfahamu. Na pia kama haitoshi, pia nishafanyiwa ukatili wa hali ya juu ambapo hata kuonyesha sura yangu kwa watu wengine labda sasa hivi ningeshindwa. Kutokana na mazingira nilikopo naishi, pia ugumu wa maisha na matatizo yaliyotokea katika familia yangu, nimejikuta nikipata matatizo zaidi na zaidi. Kwa hivyo nisingependa kujitambulisha majina yangu yote kamili na wala mahali ninapoishi. Lakini kubwa zaidi liko mbele yangu sasa hivi, Watanzania wenzangu mnaonisikia, mimi ni mfungwa, natumikia kifungo na mpaka sasa hivi ni mfungwa hapa. Nimejiba kuja kwa mwandishi ili kuweza kutoa historia ya maisha yangu. Kaka mwandishi wa habari, kaka yangu Livingstone, nimekuja hapa kumuelezea kiufupi historia yangu, maana mimi ni mfungwa, bado ninatumikia kifungo, bado sipo uraiani. Kwa hiyo nimejiba tu mara kidogo hapa kufika ili kuweza kuelezea historia yangu, Watanzania wenzangu waweze kunisaidia na kunisikiliza. Kwa maana yake ninapomaliza hapa mazungumzo haya, mahojiano na kaka Livingstone, inanibidi nirudi kuendelea kutumikia kifungo changu. Asante. Mimi nimezaliwa mkoa wa Tanga, Tanga kijiji kimoja, Tanga sehemu moja inaitwa Kwa Mgwe, kijiji ambacho ukipita Tanga Segera Michungwani kuna kijiji kinaitwa Mbereni kwa Mgwe Kariakoo. Nimezaliwa pale Kariakoo, shule ya msingi kwa Mgwe, nimesoma pale mpaka kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Baada ya kumaliza hapo shule ya msingi nilipasi kwenda sekondari, sehemu moja inaitwa shule ya sekondari Kwedizinga. Lakini baada ya kupasi pale babangu aligoma kunisomesha. Kwa sikubahatika kwenda sekondari, babangu alikataa akasema hataweza kupoteza gharama zake kumsomesha mtoto wa kike, kwa kuwa mtoto wa kike siku zote ni mtu wa kuharibu, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo hivyo alikataa kunisomesha kuelekea sekondari. Kwa hiyo sikubahatika kuendelea. Babangu alinisema na kunikatisha tamaa, akaniambia mwanamke hawezi kusoma, akafika wapi mwanamke, utasoma nini, utanisaidia nini? Kwa hiyo wewe hutoweza kufika malengo yako sababu hutasoma. Wanawake wanapata mimba tu mashuleni wanarudi nyumbani. Kwa hiyo kitendo kilinivunja nguvu, kilininyong'onyeza, nikajikuta kila ninachofanya siwezi kufanikiwa na kauli za baba yangu. Kwa hiyo nikajikuta kabisa nakata tamaa na ndoto zangu zinapotea. Nilitamani siku moja kusoma nije kuwa hata daktari, aidha nije kuwa hata mwalimu. Kutokana na mamangu alipokuwa ametuacha, alituacha wabinti wawili na kaka na mdogo wangu mmoja wa kiume. Kwa hiyo kwenye uzaliwa wetu tulizaliwa watoto watatu. Kwa hiyo baada ya hapo mamangu na babangu alishatengana, mamangu aliniacha niko darasa la pili, hapo nikiwa na wadogo zangu wengine ndio wadogo wadogo. Si unajua kijijini ambavyo tunazaliwa karibuni karibuni, hatupeani nafasi. Basi wadogo zangu walikuwa ni wadogo sana na mimi nilikuwa naishi na bibi yangu mzaa baba pale kijijini. Wadogo zangu wawili pia nilikuwa naishi nao hapo, lakini babangu akabahatika mwanamke mwingine akamuoa. Basi akachukua wadogo zangu wale wakawa nakaa nao na mimi nikawa nakaa na bibi. Maisha yalienda yalienda, ikafika wakati bibi yangu akawa mbovu wa miguu. Kwa hiyo mimi natakiwa asubuhi nimpikie bibi chai, nimwandalie kila kitu ndipo niende shule. Basi kila asubuhi mimi lazima nichukue baskeli na kwenda kijiji kimoja kinaitwa Ngojoro. Nitakapofika hapo Ngojoro nitanunua maziwa ndo nirudi nyumbani.
Kwa mheshimiwa mwandishi, hayo yalikuwa ni maisha yangu. Asubuhi kukicha lazima niende kwanza kijiji kinaitwa Ngojoro na baskeli, nikamchukulia bibi maziwa, nirudi nyumbani nimchemshie, nimwandalie kila kitu, ndipo niende shule. Yani hiyo ilikuwa ni kama ndo yani hiyo nilikuwa ni kama yani kila siku ndo ni kama mazoezi yangu, tuseme ndo maisha yangu sasa. Hakuna siku mimi ambapo nawahi shule. Kila siku mimi nilikuwa nachelewa namba. Kila siku nikija nakuta wenzangu wako darasani. Hakuna siku mimi nawahi kuingia darasani wala kuwahi namba, ni kila siku nachapwa. Mpaka ikafika mahali mwalimu akaniambia, kwa nini mbona unakaa kwenu karibu sana? Kwa nini kila siku unachelewa kuja shuleni? Lakini nashindwa kujielezea kutokana na mazingira ambayo naishi. Kila siku mimi ni mtu wa kuchelewa shuleni. Kwa hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana mpaka kumaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba 2010 hiyo sasa, kuna mama mmoja jirani yetu akaniambia, we binti, mbona mama yako hivi unamfahamu? Nikamwambia mamangu bwana, nina muda mrefu simfahamu, toka alipoondokaga hapa akatuacha mpaka sasa hivi simfahamu. Akaniambia mama yako yupo sehemu moja inaitwa Hale. Nikamwambia Hale ndio. Akaniambia chukua picha yake, ukifika pale Hale, ukishuka sehemu moja inaitwa Makinyumbi, wewe tembea na hii picha, sema namtafuta huyu mama, ni mama yangu. Basi sawa, siku hiyo tena nikawa nimetuma maziwa, nikaondoka na kibaskeli changu, nikafika pale nikanunua maziwa, nikafunga kwenye baskeli, lakini nikasema leo hii siwezi kurudi mpaka nikutane na mama yangu. Hapo nilikuwa nina picha mama yangu nimeshikilia mkononi. Ndugu mwandishi, Watanzania wenzangu wakumbuke na wanielewe kwamba kipindi hicho mama yangu aliniacha mdogo, mimi nikiwa darasa la pili. Hapo nikiwa na wadogo zangu wawili ambao yani kama wanao walikuwa na miaka mitatu mitatu. Si unajua uzao wa kijijini wanazaliwa karibu karibu. Kwa hiyo hapo nilikuwa sina kumbukumbu ya kumtambua mama yangu, bali nilikuwa kila siku natembea na picha mama yangu. Kwa hiyo nilichukua ile picha na kwenda kuendelea kumtafuta mama yangu. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu nikafika mpaka hicho kijiji Hale pale Makinyumbi. Nilipofika pale niko na picha yangu. Nikafika pale stendi nikasalimia yule mama niwakuta pale, nikamwambia samahani mama, hii picha huyu mama mnaweza mkamfahamu? Akasema ah, huyu mama ndio tunamfahamu, una shida naye gani? Akasema jamani, huyu ni mamangu. Akaniambia huyu dada tunamfahamu, anapika mama ntilie, kila siku jioni lazima alete viungo vyake vya chakula hapa. Kwa hiyo wewe subiria muda utakapofika utamwona hapa analeta sufuria zake za chakula. Basi ikafika mida ya saa 11 kweli nikaona toroli linakuja limebeba sufuria na vyakula vile. Mara kidogo nikamuona kwa nyuma yake naye ameshika ndoo ya maji. Kweli nikamwangalia, nikaangalia na ile picha, kweli ni mama yangu, na nikiangalia tulivyofanana, basi nikasema huyu ni mama yangu. Basi baada ya kumuona mama anakuja pale, nilimkimbilia, niliangalia picha yake mara mbili mbili, nikagundua ndio huyu atakuwa ni mama yangu, kwa sababu kwenye picha tulipiga picha mimi, mama yangu na wadogo zangu wawili. Kwa hiyo nikamkimbilia mama yangu kwa furaha, nikamkumbatia. Lakini mama akapigwa na mshtuko, akasema huyu ni nani? Basi nikamkumbatia na ile picha nilikuwa nayo mkononi, nikawa namuita mama, mama, mama akanitazama usoni. Mama akapigwa na butwaa kama dakika 10 hivi, akawa ananitazama usoni. Hakuamini kama ndio mimi mtoto wake. Mama akanikumbatia. Mheshimiwa mwandishi wa habari, aliniacha mama mdogo nikiwa niko darasa la pili mpaka namaliza darasa la saba tujaonana, ni muda mrefu. Pia aliniacha wadogo zangu wadogo kabisa, wengine hawajaanza shule. Basi mama alinikumbatia, ikawa ni huzuni na kilio kilitanda. Mama alishindwa hata kwenda kuendelea kuuza chakula chake. Basi mama akanichukua tukaenda nyumbani, nikiwa nakokota kibaskeli changu. Kufika nyumbani nikakutana na bibi yangu mzaa mama, kilio kikatanda, huzuni, mama akaanza kulia pale. Kufika pale yule bibi akasema huyu ni nani huyu msichana? Akamwambia huyu ni mwanangu mama, ni huyu binti yangu ambaye nilizaa na mtu fulani kule kijijini kwa Mgwe. Basi wote wakanikumbatia wakaanza kulia, walilia sana kwa huzuni. Wakaniambia vipi umefikaje hapa? Nikawaambia kilichonifanya nimefika pale, na nilikuwa natembea na picha yake namtafuta. Mara mama alilia sana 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 kwa uchungu. Basi tulikaa pale kwa muda mrefu, akapika chakula nikala. Baada ya hapo nikamwambia mama, siwezi kuendelea kukaa hapa, inanibidi mimi nirudi kijijini kule kwa Mgwe, maana nisiporudi baba akinitafuta akijua nimekufuata huko, nimekuja kutafuta, ataniadhibu sana. Mara nyingi baba huwa akitaka kunipiga ananipiga afu ananing'iniza kwenye pipa la maji. Kwa hiyo hiyo adhabu nilikuwa naiogopa sana. Kwa hiyo ilipofika mida ya saa 1 kasoro mimi nikamwaga mama, lakini mama alikataa kata kata, lakini nikamwambia mama mimi ni lazima nirudi.
Mama alikataa, lakini nikamwambia mama ni lazima nirudi, nisiporudi adhabu nitakayopewa mimi naifahamu. Kweli mimi nikarudi. Mama alinifungashia vijinguo kidogo, akanigea na pesa ya kunisaidia mimi, na akanisisitiza akaniambia kwamba niwajali wadogo zangu na niwape salamu kama nimekutana na mama. Akaniambia niwe na moyo wa uvumilivu, nipambane niweze kuwasaidia wadogo zangu, maana yeye hawezi tena kurudi kijijini. Basi nilianza safari nikarudi tena kijijini. Nilipofika tu nyumbani, baba nilimkuta amesimama mlangoni na fimbo, akaanza kunikaripia, akaniuliza unatoka wapi? Nikamwambia natoka kuchukua maziwa baba. Sema unatoka wapi? Akiwa anaongea kwa kauli ya ukali. Basi nilitetemeka, nikajikuta nimeangusha lile dumu la maziwa chini, kianza kulia. Ila nilitaka kumwambia ninatoka kwa mama, lakini nikaogopa kwa adhabu za baba akianza kunipiga hapa, najua ataniumiza. Kwa hiyo niliogopa hata kumwambia natoka wapi, lakini moyoni mwangu nikawa najipa ujasiri na kuwa na furaha kwa sababu mara ya kwanza tu nimekutana mama yangu. Basi nilikuwa ni mwenye furaha sana. Kwa hiyo hata baba aliponipa adhabu nilichukulia ni ya kawaida sana. Kwa hiyo baba alinipiga pale, lakini baada ya hapo nikaingia tu ndani nikavumilia, na siku alinipiga paka mpaka mkono ulivimba. Mkono ulikuwa umevimba sana, nikawa nashindwa hata kuamsha kikombe cha maji ya kunywa. Kwa hiyo mimi kazi yangu nilikuwa ni kumhudumia bibi pale nyumbani baada ya kumaliza darasa la 7. Nikashindwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo nikawa namhudumia bibi, namfulia kila kitu, huduma zote nampatia. Lakini siku hiyo nikamwambia baba, mimi lazima niende kwa mama yangu. Akaniambia mama yako aliko namjua. Nikamwambia lazima niende, haya maisha nimeshachoka, lazima niende kumtafuta mama, la sivyo mimi nitajiua. Akaniambia wewe mtoto umefanana na mama yako mpaka akili zake, kwa hiyo naenda kumtafuta. Haya, nenda kwangu na usirudi. Kweli mimi siku nikasema sitorudi. Nikapaki nguo zangu kwenye shangazi kaja. Baada ya kupaki nguo zangu, kaanza safari kwenda kumtafuta mama yangu. Nikatoka kijijini, nilitoka mida ya saa 12 asubuhi, nikafika pale stendi Segera, nikafika pale mida kama ya saa 4. Kufika pale nikapanda daradara mpaka Hale, nauli shilingi 500 tu, lakini sikuwa nayo hiyo 500. Nilifika pale konda ananiambia, wewe mtoto lete nauli. Nikamwambia sina hela, naomba unisaidie, naenda kwa mama yangu. Basi unajua masuala ya makonda tena barabarani kwenye magari. Unasafiri vipi huna hela? Nenda kumwona mama yangu. Kwa hiyo kwa umri ule na nilivyokuwa najielezea, basi konda hakunishika nauli, nikafika mpaka pale, nikashuka. Baada ya hapo nikafika pale pale mpaka aliponipeleka yule mama, nikakutana naye nikawasalimia. Mama alifurahi sana kwa kuniona kwa mara ya pili, alionyesha tabasamu kubwa sana. Nililia kwa huzuni. Ni miaka mingi sijawahi kusikia hata sauti ya mama. Sijawahi kuitwa hata mwanangu. Miaka yote nakaa na bibi yangu amenilea na mama yetu wa kambo, hajawahi kuniita mwanangu. Leo mama ananiita karibu mwanangu. Nilijisikia furaha sana. Nilijisikia furaha sana pale mama aliponiita mwanangu, karibu nyumbani. Nilijiona kama ni binti. Nilijiona kama sasa na mimi nina mama. Nilijiona sasa na mimi duniani nina mama. Nilishikwa na furaha sana. Hapo nilikuwa nimebeba shangazi kaja langu lenye baadhi ya nguo zangu kidogo, nikakaribia pale nyumbani. Basi pale mama alikuwa anaishi na babangu mwingine, baba wa kambo, nasema baba wa kufikia. Nilikaa pale kwa muda wa mwezi mmoja, mwezi wa pili, mama akaniambia sasa mwanangu, inabidi nikutafutie kazi. Nikamwambia mama sawa, mimi kazi yote nitafanya. Akaniambia kuna nafasi ya kazi. Kuna mjirani mmoja akaniambia ndio, kuna ndugu yangu yuko Dar es Salaam anatafuta msichana wa kazi. Basi kama vipi binti yako aende? Mama mmoja huyo jirani yetu hapo Hale akamwambia sawa, basi nitaongea na yule na ndugu yangu huko Dar es Salaam atume nauli tumpakize gari aende. Basi sawa. Kesho yake jioni akaja akasema kwamba hiyo nauli imetumwa nielekee Dar es Salaam, kuna kazi za ndani. Basi asubuhi yake mimi nikapandishwa gari kutoka Hale mpaka Dar es Salaam na nikaandikiwa namba za simu za huyo bosi atakuja kunipokea. Nikapanda gari mimi nikafika mpaka Dar es Salaam Ubungo pale. Nilipofika pale Ubungo nikaomba mtu, nikamwambia namba hii naomba umpigie mtu anayekuja kunipokea. Basi kweli yule baba alikuwa ameshafika pale, akanipokea tayari, akaniambia wewe ndio fulani? Nikamwambia ndio, mimi natoka sehemu fulani, natoka Hale. Ndio. Ushawahi kufanya kazi? Nikamwambia kazi za ndani mimi sijawahi kufanya, ila kwa sababu shughuli za pale nyumbani zote nilikuwa nafanya mimi. Kwa hiyo kazi za ndani ni kama kazi nyingine mimi nitafanya, ambapo kazi za ndani si ndio kazi ambazo nilikuwa nafanya nyumbani? Akasema ndio, ni usafi wa kufua, usafi wa nyumba, kufuria watoto, usafi na kupika. Nikamwambia basi sawa, mimi naweza.
Basi akanichukua yule baba na kuelekea nyumbani kwake. Alikuja na usafiri wake wa private, gari yake binafsi. Kwa hiyo alinichukua pale na kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaonyesha mazingira ya pale nyumbani, nyumba za kota, hizi nyumba za Muhimbili ndo alipokuwa anakaa pale kwenye hizi kota za Muhimbili. Basi nilifika pale, maisha yakaanza, nikaonyeshwa nyumba, nikaonyeshwa usafi, nikaonyeshwa shughuli zake zote ambazo anataka nimfanyie, kila kitu nikaonyeshwa. Kwa hiyo nikalala pale, asubuhi nikaanza kazi, hizo kazi za ndani. Baada ya kufika pale asubuhi nilianza na kazi. Kwa hiyo bosi wangu ambaye ni dokta, nikaanza kazi vizuri, kazi ikawa naenda. Baada ya wiki mbili kukaanza majaribu madogo madogo, lakini nikawa napotezea, navumilia. Lakini siku hiyo, maana dada alikuwa ni dokta, huyo mama na huyo bosi wangu naye wa kiume naye pia ni dokta. Huyo mama anafanya kazi hospitali maarufu tu, nisingependa hicho kitu kukitaja, na huyu baba naye dokta pia anafanya na hospitali maarufu tu hapa Dar es Salaam, tuseme Tanzania, hospitali maarufu, ningependa nisihitaji. Basi kazi kaanza, yule baba anaondoka, yule mama anaondoka asubuhi saa 12, akiondoka saa 12 anarudi saa 2 asubuhi, sengine anaondoka saa 2 asubuhi anarudi saa 10 jioni. Basi maisha akaenda hivyo. Alikuwa na mtoto wao mdogo wa kike, ana miaka kama 3, ana miaka kama 4 hivi kamili hivi nahisi. Ana miaka kama 4, bado ni binti mdogo, anasoma chekechea. Basi baada ya hapo yule baba anawahi sana kurudi kazini. Akawa siku inavyozidi kwenda anabadilika, unaweza ukawa umekuta umepanga vizuri kila kitu, anakuita tu kwa nguvu, dada, unaenda pale, ukifika pale hamna la maana analiongea. Mara ukifanya hichi dada anakuita. Kwa hiyo mimi ile hali ikawa inanijengea mimi hofu, kwa nini bosi akiwepo anakuwa ananiita kwa kunikaripia, yani anataka nijengee mazingira mimi ya kuogopa, hata kama nataka kuongea labda kitu hivi niwe naogopa. Basi siku hiyo dada alikuwa ameondoka shifti ya usiku, ameondoka saa 12 ambapo anarudi saa 2 asubuhi. Basi yule bosi akawa amerudi mida kama ya saa 8, nikaandaa chakula pale wakala vizuri, akamtoa na gari akampeleka kazini. Baada ya kurudi sasa akafunga milango, kama unavyojua nyumba za kota za Muhimbili zilivyokuwa pale. Yaani hata ukipiga kelele huwezi kusikika nje na kila kitu kiko ndani, choo nini kila kitu. Basi alifunga mlango, milango yote ya nyumba zote, store, kila sehemu alifunga. Akaniita chumbani, akaniambia dada, unajua kutunza siri? Nikamwambia hapana baba, kwani kuna nini? Usiniite baba, mimi si baba yako. Nikamwambia kwa nini baba unasema hivyo? Akaniambia njoo. Basi yani ndugu mwandishi hapo ukumbuke na miaka 14 nimetoka kumaliza darasa la 7. Kutoka kumaliza darasa la 7 nimefahamu mama yangu na nimepata kazi na nia na malengo yangu mimi nikafanya kazi niweze kumsaidia mama yangu. Kwa mazingira alikuwa anaishi mama yangu kule kijijini alikuwa si rafiki sana. Lakini baada ya kufika tu pale bosi naye akaanza changamoto zake. Akafunga milango yote pale nyumbani. Baada ya kufunga milango yote akaniita, akaniambia kaa hapa dada. Nikakaa nikiwa naogopa, baba anasemaje? Unajua kutunza siri? Nikamwambia siri gani baba? Wewe nijibu tu. Unajua kutunza siri? Nikamwambia sawa baba, ongea na kusikiliza. Basi baada pale akatoa groups, akanibana kwenye mkono wangu, akaniambia kaza mishipa, nikakaza mishipa, akanitoa damu, akanipima. Sasa sijajua alikuwa ananipima kipimo gani, maana kwa umri nilikuwa nao miaka 18 kwa haraka haraka sikuwa na akili hiyo kama alikuwa anataka kunipima labda HIV au labda tatizo gani. Baada ya kunitoa damu akanipima, akaniambia yaondoka. Nikaondoka, lakini nikawa tena sina amani na pale tena. Nikasema sasa mimi nimeingia kwenye nini? Nimetoka huko nyumbani kijijini matatizo, nimekuja tena huku mjini kutafuta maisha ni matatizo. Mamangu kule mwenyewe yuko kwenye maisha ya kimatatizo. Sasa nitakimbilia wapi nikiwa na hofu na wasiwasi? Akaniita, dada njoo. Nikaenda. Sasa wewe nimeshakupima kila kitu, wewe ni mzima. Nikaambia kwa nini bosi, wewe ni mzima? Mimi unajua hapa tuko umeingia hapa sina amani, unajua huyu nanili mke wangu mimi hanitimizie, akienda kazini anachelewa kurudi, kwanza hafai kwenye tendo la ndoa, mimi hata siriziki naye, mimi nitakuoa. Basi akaniambia huyu dadako hafai, huyu dadako mwenyewe sio msafi, unaweza kukaa hapo muda wote aeleweki, yuko rafu rafu, lakini nimependa mtoto mzuri, una rangi, mtoto wa Kitanga una rangi nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu amekumba. Mimi nataka nikufanyie unachotaka, wewe sema unataka nini? Nitakununulia simu ya tachi na unataka nini kingine? Nikamwambia mimi napenda kusoma English course, kwa hiyo ningependa hata mshahara wangu msinipe, nipeleke shule nikasome English course. Akaniambia nitakupeleka na kila kitu mimi nitakufanyia, simu nitakununulia simu kubwa ya tachi na nitakugea pesa utamtumia mamako kijijini, wewe nikubalie tu, hamna kitakachoharibika. Mimi nikamwambia baba, siwezi kufanya kitu kama hicho, mimi sio baba yako. Wewe hapo umeshafika mjini, angalia tu maisha yako. Wewe ukitaka kuniita mimi Babako, kwani babako mimi nimekuzaa? Mimi tufanye mambo ya msingi, mimi nitakutengeneza maisha yako, nitakubadilisha, utarudi tena kijijini. Umeona gari unayotembelea hiyo gari, mimi pia nitakununulia gari yako. Mimi nina pesa, mimi ni dokta, sawa? Usichezee bahati kama hizi. Nikamwambia baba hapana, mimi naogopa sana, nimekuja kufanya kazi lakini sija kufanya kitu kama hicho. Pia namheshimu sana dada, nimetoka kijijini kuja kutafuta kazi. Wewe achana na huyo, mimi nitajua nitamcontrol vipi. Basi baada pale kubishana kubishana akanivuta, alivyonivuta akanisukuma kitandani. Baada hapo nikataa, mimi nakupenda mtoto, wewe ni mweupe, huyu dada yako ni mweusi, angalia. Mimi hata endani na mimi dokta bwana, wazifa wangu ni kubwa, nataka mwanamke anayeeleweka kama wewe, mtoto mweupe hata siwashi taa. Basi mheshimiwa mwandishi, kama unavyofahamu sasa mazingira na situation iliyokuwa pale, ilikuwa ameshafunga mlango, tunabishana. Nikamwambia sasa, kama wewe unataka mtoto mweupe kama mimi, mbona unaniiri? Kwa nini usingeoa mtoto mwanamke mweupe sasa? Wewe mimi nimekupenda wewe, mtoto mweupe, dadako ni mweusi yule, endani na mimi. Mimi hata nikienda kwenye shughuli zangu huko nikitembea na wewe najulikana kweli niko na mwanamke. Na hapa ukumbuke mheshimiwa mwandishi, mimi hapa tu ni hivi, lakini nilikuwa mtoto mweupe kweli, nilikuwa mzuri, sisemi dhambi, mweupe na rangi yangu hii imejaliwa mashallah. Yaani pamoja na shida na misukosuko ninayopitia, lakini bado rangi yangu ipo. Kwa hiyo sikuwa natumia krimu yoyote wala sikuwa napaka mafuta yoyote. Kwa hiyo nilikuwa niko kama hivi sasa na rangi yangu nzuri. Basi Mwenyezi Mungu amejalia, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini aling'ang'ania kwamba mimi haiwezekani, siwezi kukuacha. Basi baada pale alinifosi kwa nguvu sana, na aliniingilia na hatimaye akaniumiza. Niliumia sana. Siku mbili nilishindwa kutembea kwa sababu aliniingilia kwa nguvu, alikuwa ananifosi tufanye mahusiano na mimi nilikuwa sitaki. Kwa hiyo alikuwa anatumia nguvu zake, na isitoshe pale nilikuwa na umri mdogo, miaka 14. Kwa hiyo hata ile akili ya kusema labda nifanye nini, nashindwa hata nitamwambia nani. Na ndo toka nimetoka kijijini sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Bado na miaka 14 sikutana na mwanaume yoyote. Si unajua mazingira ya kule kijijini. Na nimekuja mjini ule, sijui tuseme ni ushamba, labda ni uoga. Kwa hiyo nikaa sasa naogopa hata kusema jamani, na hata nikitaka nimuelezee yule dada, yule bosi wangu wa kike, nikitaka kumwambia dada labda hapa, naye dada yule ni mkali, yani hupati hata nafasi ya kuongea naye. Na hapo nilikuwa na umri mdogo sana, sijaanza mambo ya kuingia kwenye mahusiano. Huyo baba ni anasema ni mtu ambaye Mnyakyusa, hata huyo mama pia. Lakini aliniumiza sana kwa sababu alikuwa ananiingilia bila ridhaa yangu. Yaani yeye alikuwa kama anatumia nguvu. Alikuwa anatumia nguvu kusema ukweli. Kwa hiyo niliumia sana na siku mbili nilikuwa yani tembe yangu ni ya shida. Baada ya hapo aliondoka akaniambia, na usije ukamwambia dada yako, na ukimwambia dada yako nitakufanyia kitu kibaya zaidi ya hapo. Wewe tulia, mimi unachotaka chochote kile nitakupatia. Kwa hiyo chochote kile nitakupatia, lakini nikamwambia mimi naomba hii tabia iwe mwanzo na mwisho, sitaki tena kuendelea kitu kama hicho kwa sababu umeniumiza sana, na kama utaendelea mimi nitamwambia mama nyumbani. Kwa hiyo yule dada alivyokuwa amerudi vile, nikatamani kumwambia, kumuelezea, lakini nikawa nafikiria hawa wana ndoa, wamefunga ndoa, wana mtoto wao tena wa kike. Endapo kama nitamwambia dada ukweli wote, wakaachana, je, huyu mtoto ataishi kwa mazingira gani? Na hii ni ndoa yao ya Kikristo, Na hata kama nikitaka kumwambia huyu dada, je, atanichukuliaje mimi? Na dada mwenyewe ni mkali, yani kitu kidogo kimwambia anafoka. Kwa mimi nitaanzaje kumuelezea dada, kumwambia mume wake ananifuatilia na kitu kama hichi, nitaanzaje? Kwa hiyo kila nitakapotafuta nafasi ya kuongea na dada ambaye ni bosi wangu hapa, na nashindwa. Kila ninapotaka kumuelezea dada nakosa nafasi, nashindwa. Naye pia alikuwa ni mkali. Kwa hiyo nilishindwa kuwa karibu na kumuelezea anayonifanyia mume wake. Kwa hiyo hiyo hali ilienda kama miezi miwili. Watatu mimi nikamwambia dada nataka kuondoka kwenda nyumbani. Ah, nataka kuondoka kwenda nyumbani. Sasa hivi ushaujua mji. Nikamwambia hapana dada. Yaani lakini nilitaka aniulize kwa nini, nilitegemea angeniuliza kwa nini nataka kuondoka kwenda nyumbani mdogo wangu, tatizo ni nini? Labda ningemuelezea, lakini hakunipa hata nafasi ya kunisikiliza. Nilijua ataniuliza mdogo wangu, kwa nini unataka kuondoka na tunaishi vizuri na sikuonyesha chochote kile. Lakini nitegemea hivyo, lakini dada hakuniuliza tena hivyo. Aliniambia kama unataka kwenda nyumbani basi shemeji yako ataenda kupakiza gari, nitakulipa na mshahara wako. Basi nijisikie unyonge sana, sikuwa nataka kurudi nyumbani. Bali nilimwambia vile ili aniulize labda kuna nini mpaka nataka kuondoka. Baada ya kuniingilia kwa mara ya kwanza, akakaa kama siku mbili ya tatu tena akanifanyia hicho kitu. Yaani ilikuwa kama mchezo wake sasa. Dada akiwa ameenda kazini na mtoto wake akiwa ameenda shule, kwa hiyo tunabaki wawili, anafanya hicho kitu. Sasa ikafikia mahali nikawa sasa nimechoka sasa. Nimechoka na kile kitu, naumia, na nikawa nataka sasa kuondoka. Ikabidi sasa nianze kulia. Wakati mwingine najifanya nina mashetani, ninaanguka tu, dada akiwepo ili tu sitaki dada aondoke aende kazini, ili dada abaki pale pale nyumbani. Wakati mwingine napiga tu kelele naanguka chini, sio kama nina mashetani. Sina mashetani, bali natamani dada Asiondoke pale nyumbani ili abaki tu nyumbani, yule baba asinifanyie hicho kitendo. Baada ya hapo yule dada akawa anamwambia sasa yule baba, mpe nauli yake aondoke, mpe pesa aondoke. Lakini mimi sikutaka kurudi kijijini. Nilitaka nimuulize dada hali halisi ilivyokuwa, na sio kama nilikuwa nafanya vile labda naanguka kwa mashetani, hapana. Nilikuwa tunafanya vile dada asiweze kuondoka kwenda kazini. Mheshimiwa mwandishi, kabla sijaenda mbele zaidi nisije nikasahau hichi kipengele hapa. Nawaomba na kuwasihi wakina mama mnaoishi na wasichana wa kazi za ndani, ambao mnaishi na wasichana wa kazi za ndani, muwe karibu na wasichana wa kazi za ndani, muwe mnashirikiana nao. Wewe unaondoka asubuhi, unaenda kazini mpaka saa 2 saa 3 usiku unarudi. Una mtoto msichana huyu, mwachie mtoto wako, umemwachia nyumba yako, umemwachia kila kitu chako cha thamani mle ndani. Unarudi unamkuta msichana hayuko vizuri, unashindwa kuongea naye vizuri, kumuuliza nini tatizo, anaanza kufoka. Kwa yule mama labda angekuwa ananiuliza mdogo wangu unaendeleaje, hapa matatizo changamoto ni nini, tungekuwa karibu, huenda labda ningeweza kumwambia matatizo na anaonikabili pale nyumbani. Labda huenda ningemuelezea mume wake alivyokuwa ananifanyia vitendo vya ajabu, maana ilifika hatua mpaka mtoto wake mwenyewe anafanyia vitu vya ajabu na ananitisha, ananiambia kwamba nikisema atanifanyia kitu kibaya. Na inavyoonekana yule baba kama ndo tabia yake, ndo hulka yake, kama mimi ameweza kunifanyia hivi, na ni wangapi nyuma walikuwa wamepita. Na baadhi ya watu pale majirani walikuwa wananiambia kabisa huyo baba ndo tabia yake, wasichana hawakai, wewe tu umekaa miezi mitatu, mimi ndio umekaa hapo, huyu baba wasichana hawakai, wakija mwezi anaondoka na kuja mwingine. Kwa hiyo yule mama, ningependa wakina mama wengi wawe na ushirikiano na mabinti wa kazi za ndani. Ningependa wawe nao karibu, kwa sababu msichana wa kazi za ndani ndio yuko kila kitu pale nyumbani. Unapoondoka mtu ataka akija anamkuta yeye, mtu wa umeme anamkuta yeye, watu wa maji anamkuta yeye. Kwa naomba wakina mama mnaoishi na wasichana wa kazi za ndani muwe nao karibu. Wasichana wa kazi za ndani wanapitia changamoto nyingi, wanapitia misukosuko mingi. Ilifika hatua hata yule baba nikitaka kuwa na ukaribu na mama, labda nikimuita mama anaanza kunaniri, kunikata jicho ya kumwangalia mama, nahisi kama labda nitamwambia. Kwa hiyo yule dada angekuwa karibu na mimi, labda huenda ningemuelezea tukashirikiana labda hivyo, maana ikafika hatua hata mtoto wake akamfanyia kitu kibaya. Baada ya matukio hayo sasa, hii tukio la mara ya mwisho ambapo aliniambia nimemwogesha mtoto wake wa kike soma chekechea. Baada ya kumwogesha nikampaka mafuta, nikambadilisha nguo, akaniambia mlete Irene huko ndani. Basi nikamwambia Irene naitwa na baba. Baada ya kwenda kule mimi kaa sebreni nakula chakula, nikasikia mtoto analia kule ndani, analia analia. Lakini baada ya nusu saa mtoto akatoka, nikawa naangalia katuni pale sebreni, akaniambia dada, naomba ukaniogeshe. Nikamwambia si umetoka kuoga sasa hivi? Twende tu kaniogeshe. Lakini nikaenda kumogesha yule mtoto akawa analia sana. Kila nikimnawisha mtoto analia sana. Nikamwambia vipi, mbona unalia? Lakini kila mtoto nikimuuliza hataki kuniambia. Nikamwambia mdogo wangu usijali, nitakupa pipi na sitamwambia mtu yoyote. Wewe niambie kwa nini unalia, umetoka kule ndani unalia. Akaniambia baba huku amenanilii, huku amenanilii, huku sehemu za siri. Nikamwambia amekufanyia nini? Yaani kumgeuza mtoto kumwangalia, yani zile sehemu zote zimebadilika rangi, zimekuwa nyekundu. Yani amemuingilia mtoto wake. Yani zile sehemu zimekuwa nyekundu kabisa, inaonekana ndo tabia yake na ndo hulka yake. Baada ya hapo mimi niligoma kuendelea kukaa pale, na akaniambia endapo nitasema kwa mtu yoyote kwamba amefanya hicho kitu, mimi atanifanyia kitu kibaya na atanipoteza. Na akasema nina uwezo hata kwa kufunga, kwa sababu mimi nina hela, naweza hata kufunga usirudi nyumbani kwenu tena. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikamwambia tu sitosema chochote, ila mimi ninachotaka nauli nirudi zangu nyumbani tu. Kwa hiyo sasa yule mama pale asubuhi akaniambia, akanikagia mshahara wangu, maana mshahara wangu alikuwa anakaa nao. Kwa hiyo asubuhi akanisabia mshahara wangu 90,000, na kipindi hicho ilikuwa mshahara 30,000 kwa mwezi. Akanigia 90,000, akanigia na 15,000 nauli. Kweli yule baba akanipeleka mpaka Ubungo, akiwa ananisihi na kunisema hivyo kwamba nikisema pia atanifanyia kitu kibaya popote nitakapokuwa. Kwa hiyo akanipakisha gari nikarudi nyumbani kwetu Tanga. Baada ya kurudi Tanga, mama akanipokea, tukakutana tena tukasalimiana kwa furaha, maisha yakaendelea. Lakini sikutaka kumwambia mama yangu, maana ningemwambia mama yangu ningempa tena pressure. Basi mtangazaji, baada ya kurudi pale Tanga, mama nikamwambia sasa naomba nikamsalimie baba, niende kwa kijijini kwa baba kwa mgwe. Kwa hiyo nikapanda bodaboda pale mpaka Kariakoo kwa mgwe. Nilipofika pale nikamsalimia baba, nikamkuta na yule mama, nikakuta wadogo zangu, nikawasalimia pale, tukawa tunafurahi na wadogo zangu, dada tujaonana muda mrefu, tukawa tunaongea pale. Kwa mimi naishi sehemu moja inaitwa Bondeni, nikaenda kwa bibi yangu hapo napoishi naye. Baada ya kufika pale kwa bibi yangu nikamsalimia, tukawa tunaongea na bibi yangu, akaniambia bora mjukuu wangu umerudi, hakuna kunifuria, mimi napata shida. Nikamwambia sawa bibi, usijali, mimi nimerudi. Yaani wewe ondoa shaka, sababu nimerudi, kila kitu nitakiweka Basi baada ya hapo nikaona baada ya siku mbili nikaona mchumba ameletwa pale nyumbani na babangu mkubwa akaniita. Akaniita fulani fulani, nikatoka. Baba nikamsalimia, upo nipo, akaingia sebuleni akaniambia tumekuletea mchumba huyu, inabidi sasa uolewe, inabidi ujiandae na sasa hivi umeshatoa barua na kifunga uchumba hicho hapo shilingi 5,000. Nikamwambia mimi sitaki kuolewa. Utaolewa wewe. Nikamwambia mimi sitaki kuolewa baba. Bado mimi sasa hivi wadogo zangu bado wanasoma na mimi nataka niendelee kusoma baba, sitaki. Mimi nimekwambia utaolewa. Mimi si ndo babako, utaolewa. Basi kwenye kubishana pale baba akawa ameondoka kwa hasira, babangu mkubwa. Bibi akaniambia kwani mjukuu wangu usiolewe? Maana hata ukiendelea kufanya hizo kazi za ndani utakuja kujikuta unaingia kwenye matatizo, bora uolewe uzae watoto wako. Nikamwambia sawa bibi, nataka kuolewa, lakini kwa maisha ya kijijini huku sidhani kama nitayaweza, kwa sababu wadogo zangu wenyewe wako kwenye maisha magumu na mimi nikikaa kwenye maisha magumu ina maana wadogo zangu pia ndoto zao zitakufa kama zilivyokufa za kwangu. Basi kuna mwalimu mmoja wa shule ya msingi anafundisha hapo hapo kwa Mgwe, akawa ananifuatilia basi huko, akaniambia mimi nataka nikuoe sijui nini na nini. Basi tukubadilisha namba za simu pale, tukawa tunachati vocha, sabuni ananisaidia, kama nikikwama hela ananisaidia. Basi siku akaniambia naomba tukutane basi tuweze kuongea, tujue kama tunaenda kwa wazazi wenu ili nijue nitaka nikuoe. Nikamwambia basi hamna shida, mimi jioni saa 12 nitakuja tutaonana. Basi ikafika mida ya saa 12 nikashuka bondeni pale, kuna mashine fulani kunaitwa kwa wapangwa pale. Nikashuka pale tukapata sehemu tukawa tumekaa tu kwenye naniri chini ya fenesi tunapiga story, tunaongea. Akaniambia basi haina shida, twende tukapiga kabisa. Nikaenda pale ndani napika chakula pale, mara kidogo tukasikia tunagonga mlango, hodi hodi hodi, kwa nguvu anatikisa mlango. Tukaogopa kufungua, tikisa mlango, fungua fungua. Yule mwenzangu nikamwambia sasa inabidi ufungue mlango kwa sababu tukaendelea kukaa tutakaa mpaka saa ngapi? Fungua mlango tujue ni nani huyo anagonga hodi kiasi hicho, au na mke wako? Akaniambia hapana, sijaoa. Au nani sasa huyo anagonga mlango, au kuna mtu umeadiana naye? Akaniambia hapana, sina mtu yoyote mimi, na ningekuwa na mtu nisingekuita hapa ukaje hapa kwangu. Basi sasa kufungua mlango nilimwona babangu mkubwa pamoja na ustazi wameshafika pale na mkeka. Kutahamaki huku na huku, mwalimu inabidi kufungishe ndoa. Namwambia yule mwalimu, kufungishe ndoa? Ndio tumekufumania na binti yetu. Akamwambia hapana, sisi tunazungumza tu hapa na huyu binti yenu na nia naye njema tu, wala sikuwa na nia hiyo ambayo mnafikiria nyie. Mbona ghafla hivi mnataka kunifungisha ndoa? Mnakwambia akachukua ubani, akaitwa mtu akaenda akachukua ubani, tukakae pale chini. Basi tukafungishwa ndoa ya lazima, wanaita ndoa ya mkeka. Tukafungishwa ndoa pale, ubani ukaletwa, shehe akafungisha ndoa, lakini ile ndoa ilikuwa kishingo pande, kwa sababu yule mwalimu hakutarajia kufunga ndoa kwa wakati ule, na pia alikuwa bado hajajipanga, kwa sababu alitaka aweke vitu vyake sawa ndio aje nyumbani. Lakini kwa kuwa alikuwa wanaforce, babangu kubwa aliforce ili mimi nifanye nini, niolewe. Na mawazo yake alijua kwamba nitakapoolewa na yule mwalimu kidogo labda maisha watapata hela pale kwa yule mwalimu, labda walijua ana hela, labda watapata hela nyingi, mahari watapata mali pale. Basi walivyotufia ile ndoa pale, ndoa ya mkeka. Baada ya hapo wakaondoka, wakaniacha mimi pale na wakaniambia nisirudi nyumbani mpaka vitu vyao vya mali vitakavyopelekwa na mbuzi. Basi nilikaa pale kama mwezi mzima, unaenda mwezi wa pili sasa ndio yule mwalimu akajichanga changa hela, hivyo vitu vilivyokuwa vimeandikwa, sijui mkaja, sijui mbuzi, sijui kuku, kitambaa cheupe, blanketi, kitenge, mkaja wa mama, kila kitu vyote akakamilisha na mbuzi, ili apeleke wapi? Kule sasa kwa babangu, watimize hivyo vitu vyao ili tuweze kufunga ndoa. Basi yule mwalimu aliandaa hivyo vitu mnamo saa 12 jioni, tukaenda kule kwa baba yetu. Tulipofika pale tukakaribishwa pale, kabla tujaingia nyumbani pale mbuzi ikachinjwa, nikaruka damu, tukaingia ndani pale na vile vitu vyote akapeleka pale. Baada ya hapo yule mwalimu akasemaje, mimi ningependa huyu msichana akae kwanza hapa, kwa kuwa mimi bado ndio nimeajiriwa kutoka mwaka jana, kwa bado sijajipanga vizuri. Ningeomba kwanza akae hapa ili nijipange, lakini mimi nitamuoa. Akae hapa ili nijipange taratibu. Huyo ni mke wako, huyo ushamuoa. Huyo katafuta naye maisha. Itakavyokuwa sherehe tutakuja kupanga nani mwaka mwingine, lakini nyie kaishini, nyie sasa hivi ni mke na mume. Basi nijisikia unyonge sana na nikaona kabisa hapa maisha yangu yashaharibika, hata zile ndoto zangu zote zishavunjika tena. Mimi sifai tena, mimi sio mtu. Nilijiona kama ni mtu ambaye sina bahati sasa. Yaani muda wote nilitanda na huzuni. Niliishi na yule mwanaume, tulikuwa tunaishi sio kama mke na mume, yani tulikuwa tunaishi bora siku zinaenda. Maana huyu akiamka yuko hivi, huyu yuko hivi. Yani hakukuwa na yale mapenzi sasa. Maana unajua ndoa ya kushtukizwa, yani ndoa ya mkeka ya ghafla ghafla. Maana hatukuwa na mipango hiyo kwa ghafla. Kwa hiyo kukuwa tena ile sio ndoa tena, ikawa mahusiano yote yalivunjika, kukawa tena nyumba ile haina amani, maelewano tena, hata yale mahusiano tulikuwa tunajenga yote yalitoweka. Kwa hiyo ikawa pale hamna amani, tukiamka asubuhi ameacha 2000, siku nyingine hajaacha, akiondoka asubuhi.
Hajaacha chochote. Mimi kafika hatua sasa naenda kung'olea vibarua vya mpunga huko kijijini sasa. Naenda kung'olea shambani huko. Niking'olea nikipata 2000, nikipandikiza mpunga, nikirudi nyumbani ninakula. Na unavyojua shida za kijijini, huwezi kupata hela kirahisi. Na sio kama mtu utamwambia naumwa na njaa hivi, labda atakugaia unga utapika. Na kule kwa baba yangu nikitaka kwenda unaniambia kule hamna, ushaolewa, inabidi urudi tu kwa mume wako ukavumilie, ndio ndoa inavyokuwepo. Nikikaa na mwenzangu ananiambia mimi wazazi wako wamenilazimisha ndoa ya haraka haraka. Kwa hiyo mimi nikaa nakosa mwelekeo sasa. Sina mwelekeo, nimechanganyikiwa. Mimi baada ya wiki mbili mimi mbeleni nikamwaga safari. Nikamwambia bwana, mimi nataka nisafiri niende kwa mama, kwa sababu mama hajui hili swala kama mimi nimefungishwa ndoa. Na pia isitoshe mimi hapa sasa hivi kwa mazingira tunayoishi mimi naona sio rafiki, kwa sababu nikienda kwa baba kule wananiambia nirudi kwa mume wangu. Nikija kwako huku nako amani hamna. Mimi naona bora niende kwa mama, kwa mamangu huko hari. Basi akanikubalia, asubuhi akanipa shilingi 2000, akaniambia nauli hiyo hapo. Kweli nikamwambia sawa, mimi nitaondoka. Kachukua ile nauli, mimi nikaenda kwa mama. Kufika mama nikamwelezea yote. Mama akalia sana. Akaniambia kwa nini imefika hatua hiyo hujaniambia? Nikamwambia mama, sasa ningekufahamisha vipi? Sina simu. Ningekufahamisha vipi mama yangu? Ningekueleza kwa njia gani? Na sioni hata mtu akukuletea hizo taarifa mama. Nilikuwa na matatizo hayo. Nilikuwa na changamoto hizo mtoto wako mpaka hapa nilipofikia, mpaka sasa hivi. Huyo mwanaume mwenyewe hataki kuishi na mimi, na hiyo hela hapo nyumbani ya matumizi hachi, na hii 2000 unipa hapa ndio aliacha mezani. Kwa hiyo ndio nimefanya nauli kuja hapa mama. Lakini ninachosema mama, kwa sasa hivi nataka niende Dar es Salaam nikatafute maisha kwa hali yote itakayonikuta. Mimi tena maisha ya huku Tanga tena mimi yasha nishinda, bora niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Kwa hiyo mama, mimi nifanyie chochote kile niweze kupata nauli niende Dar es Salaam nikatafute maisha. Kwa hiyo baada ya pale nikaongea na mama yangu, mama yangu akaniambia sawa, kama umeona huko kijijini kwa Mungu kumekushinda, je, na huyo mwanaume aliyekuoa? Nikamwambia mama, hiyo sio ndoa, walitulazimisha kufunga ndoa ya mkeka, na pia hiyo sio ndoa, mwanaume tunaishi ndani kama yani kama hatujuani, yani atakayeamka atakaye kwa yeye kuamka ndio huyo huyo, atakaye kulala ndio alala kitandani ndio huyo huyo. Kwa hiyo mama, mimi maisha hayo sitayaweza, maana ninafika sasa mbali, ipo siku nitakuja kunywa sumu, sababu mawazo yamenizidi sana mama. Ninachoomba cha kunisaidia, nipe nauli niende Dar nikatafute maisha. Kweli mama alinipa nauli, akaniambia mwanangu, nakubariki wewe, nenda Dar katafute maisha utafanikiwa. Nikamwambia mama sawa, mimi sasa hivi naenda Dar kutafuta maisha, naomba baraka zako. Basi safari tena kutoka Tanga kwenda Dar es Salaam ikaanza. Basi baada ya kufika Dar es Salaam nikafikia kwa dada mmoja ambaye ni shangazi, namuita kama shangazi, sio shangazi wa kuzaliwa na baba yangu, hapana. Yaani ni mtu huko huko kijijini kwetu, ni jirani. Kwa baada ya kufika pale nikamwambia mimi nimekuja natafuta kazi, akaniambia sawa, nitakutafutia kazi, hamna shida. Kweli akanitafutia kazi kwa mama ntilie, nikawa nafanya kazi, napata 3000, 4000, siku nyingine 2000, na hiyo 4000 siku nikiipata hiyo hiyo hapo nyumbani nitoe 1000 ya chakula, 1000 ya umeme, inabakia 2000. Kwa maisha kaenda kaenda, nikaja nikaona mimi sipati kitu kwenye kuhangaika huku na huku kama binti, kama msichana. Nikaja nikapata mchumba. Yule mchumba nikaanzisha naye mahusiano sasa, huku nilikuwa naendelea kufanya kazi zangu. Kwa bahati mbaya nikapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, yule shangazi pale akanifukuza, akaniambia mimi siwezi kukaa na wewe mjamzito, uingizi hela hapa, hutoe msaada wowote, unakula tu hapa. Kwa hiyo hicho kitu ambacho hakiwezekani. Wewe inabidi uondoke uende kwa huyo huyo aliyokupa ujauzito. Haiwezekani unakaa hapa unalala tu ovyo, unakula kula tu hapa ovyo, hauingizi hata 100. Mimi hapa kwangu kama ufanye kazi huwezi kukaa. Kama huwezi kudanga hapa kwangu huwezi kukaa. Wewe cha msingi nenda kwa huyo mtu aliyokupa ujauzito. Basi mimi yule kaka nikamtafuta, tulivyokutana nikamwambia bwana, mimi sasa hivi naona mimi kazi ishanishinda, mimi nimechoka kuhangaika na hizi kazi, naomba tukakae wote kwako. Akaniambia ukakae kwangu? Ndio, kwa sababu yule kaka naye pia umri kidogo ulikuwa mkubwa mkubwa. Akaniambia basi sawa, haina shida, mimi nina chumba, twende tukaishi. Kaambia basi nikakaa pale kwake kama miezi 4 tu nilikaa pale, lakini pale nikapata na ujauzito ule ulikuwa kwake, na ule ujauzito pale akawa anasaidia kunitunza. Lakini yule kaka ni Mchaga, mtu wa Arusha, lakini alikuwa anavuta bange sana, sigara, pombe. Sasa akirudi nyumbani kama hivyo amelewa, na mimi mazingira nilokulia kule ni mazingira ya dini, swala tano, babangu ni mtu wa dini. Kwa hiyo mazingira mimi yananishinda sasa. Nikamwambia mwenzangu, mbona kila siku narudi umelewa? Tutaendeshaje maisha hivi kwa unakuja umelewa?
Namna hiyo, usinifuatilie maisha yangu, nitakuua mimi, nishawahi kuua. Ananiambia hivyo. Sasa nikasema ushawahi kuua? Mimi nishawahi kuua mwanamke, nikamchimbia chini, nikamzika ndani kwangu. Sasa wewe kuleta kunifuatilia fuatilia, wewe shida yako si ule ule tumbo lako. Nikamwambia mimi ndio shida yangu, unitunze tu niweze kuzaa mtoto wangu. Basi nikawa naendelea kukaa pale. Sasa mwanaume akija siku amelewa, siku amekuja na bange zake, anaanza kunipiga, ananipiga. Basi siku moja amenikuta ninapika uji huko jikoni pale ninapika. Unapika sasa ndo napika chakula mida kama saa 7. Ndio napika saa hizi saa 6 natakiwa chakula kiwahi kuiva. Wewe unapika chakula saa 7. Basi akanipiga. Baada ya kunipiga akanisukumia jikoni pale, nikaangukia sufuria uji ukanimwagikia kwenye mguu, mpaka leo nina maarama makovu. Uji ulinimwagikia sana pale, niliungua mpaka mwenyewe akashikwa na imani. Na ndio hizi alama unazoona ndugu mwandishi wa habari, unazoona zimejaa mguuni kwangu ni alama za uji. Uji ulinimwagikia kwenye sufuria, alipokuwa amenisukuma, sufuria ilitenguka na uji ukanimwagikia pale. Kwa hiyo niliungua sana mpaka mwenyewe shukwa na huruma kweli. Niliungua nikaona sasa huyu mtu amefika hatua hii ya kunisukuma kwenye chungu jikoni. Je, kama ataendelea kukaa hapa sipo siku ataniua kama anavyosema? Haiwezekani. Mimi ni lazima nitafute mbadala niondoke. Basi tulikaa pale, alinunua pikipiki ya kwanza Boxer, akaja akanunua ya pili. Nikamwambia sasa mimi ninachotaka unipe hela nifanye biashara. Wanawake ukifanya biashara wanakuwa wajeuri sana. Ukifanya biashara utakuwa kiburi, wewe utakaa hapa nyumbani siku zote, unachotaka utapata. Nikamwambia naomba mimi nifanye biashara. Sasa kali mimi ninavyoumwa namna hii na hela yenyewe ukiondoka unaacha shilingi 2000 3000 inasaidia vipi? Basi mimi naomba nifanye hata nyanya niuze, hata nyanya niuze, niruhusu tu basi. Akaniambia wewe ukiendelea kufanya hizo biashara mimi nitakuja kuumiza. Basi mimi nikaona ni maneno yake tu yale anaongea. Mimi asubuhi kumekucha nikafanya usafi kama kawaida. Siku hiyo alikuwa amevuta bangi sana pale ndani. Akaniambia naomba unisagie juisi. Nikasaga juisi tayari, nikapika chakula nikamwandalia. Lakini baada hapo akawa sasa ananiambia ingia chumbani, maana tulipangisha chumba na sebule. Nikaingia kule chumbani, akawa anavuta bangi ananipulizia usoni. Wewe nitakuja nikuue wewe. Unarearea tu mimba ovyo ovyo unalala hapa. Ufanye kazi yoyote kila siku nakukuta umelala, nitakuua. Tunajua ni Mchaga huyu, ni Mchaga, ni mtu wa Arusha. Unajua watu wa Arusha. Basi anavuta bangi ananipulizia usoni. Mimi nikasema hapana, siwezi kuendelea kukaa kwa hali hii. Kwa nini kila siku mimi kila nitakapokimbilia napata matatizo? Kwa nini? Mimi kusema ukweli hapana. Mimi hapa ninaondoka. Kweli pale mimi nikatoroka na ujauzito wangu wa miezi 3, nikarudi Tanga, nikalea ule ujauzito wangu. Lakini kufika pale miezi 3 nikapata mkaka mwingine akawa ananifuatilia. Baada ya yule kaka, lakini alikuwa na familia zake, na familia yake na mke wake. Mimi nikamwambia mama, mimi siwezi kuwa na wewe bwana, una mke wako. Akaniambia bwana, mimi nitakuwa na wewe. Kweli kwa kuwa alikuwa ananisaidia na mimi nilimficha, sikumwambia kama nimetoka Dar es Salaam na mimba. Kwa hiyo nikakaa pale, mimi nazidi kukua. Iliyofika miezi 4 nikamwambia bwana, mimi nina ujauzito. Sababu mwili wangu ulikuwa mdogo mdogo, kwa hiyo haikuonekana haraka. Una ujauzito eh? Ah, kwa hiyo itakuwa ni mimba yangu. Nikamwambia ndio ni mimba yako. Basi mimi nitakutunza, naomba usitoe. Kwa hiyo basi pale nikawa nimepata msaada tena. Akawa ananitunza mpaka mimba imefika miezi 9, mpaka nimejifungua, uzazi kanisaidia. Basi maisha yakaenda hivyo mpaka mke wake akaja akajua sasa. Kwa hiyo mke wake akawa anajua sasa ile mimba ni ya kwake na yule mtoto ni wa kwake. Kwa hiyo mke wake alikaa anajua, ikawa tafarani, hamna tena amani pale mtaani. Ananifuata, ananifanyia vurugu mpaka anataka kunipiga, anasema ataniroga, ataniua. Kwa hiyo maisha yangu tena yakawa tena ni misukosuko, nikienda huku, nikienda huku kukaliki kila sehemu. Sasa nikaendelea kupambana, nikamlea yule mtoto pale. Nikamlea mtoto, alipofika mwaka na nusu, mwaka na miezi 5, mamangu akaniambia sasa umwache uende ukatafute kazi mwanangu mjini. Kwa mara ya tatu nikamwambia mama, mimi kila nitakapoenda Dar es Salaam sifanikiwi. Kila nitakaporudi Dar es Salaam narudi na matatizo. Kwa hiyo ni mama, mimi nimemwandikiwa ni fungu la kukosa. Ni bora tu nikae kijijini nizae mtoto wangu, nilee mtoto wangu, nipate mwanaume mwingine, niolewe, maisha yaendelee kwenda. Akaniambia mwanangu, ukikaa hapa na hali ya maisha ndo hivi, mwanangu, haiwezekani. Na huyu mtoto utampa nini? Mimi nachoomba mwache huyu mtoto, ila kwa sababu sasa hivi una mtoto, ushakuwa na akili za kiutu uzima. Wewe mwache huyu mtoto, wewe nenda kapambane, kwa sababu una mtoto, akili zako itakuwa unapambana sasa kwa maisha sasa kwa ajili ya kumtunza mtoto wako. Kwa hiyo wewe nenda Dar es Salaam, mtoto mwache hapa, nitamjali mimi kila kitu. Wewe nenda Dar es Salaam katafute maisha utakachokipata, utatutumia sisi, tutakuwa tunakula huko nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo kuja Dar es Salaam tena, nikaa nimefikia sasa kwenye hizo kazi za mamarishe. Kufanya kazi za mamarishe, nikakutana na rafiki yangu mmoja akaniambia, wewe dada mzuri namna hiyo, kwa nini unafanya hizi kazi, unatembeza chakula namna hiyo kila siku juani? Wewe yani msichana kama namna hiyo, ukipata kazi za baa wewe unapiga hela Kama nini, inabidi wewe nikutafutie kazi. Nikamwambia kazi za baa? Ndiyo, mimi nitakutafutia kazi, wewe mtoto mzuri namna hiyo unalipa, na ukienda pale madanga kama yote. Lakini ndugu zangu wasikilizaji mnaonisikiliza na ndugu mtangazaji, na tunatakiwa kuangalia kila ushauri unaopewa na mtu usiweke kichwani. Kuna baadhi ya maneno mtu anaweza kukwambia, unaweza tu ukaachia hapo hapo. Kwa hiyo dada alinishawishi na kunihamasisha, akaniambia kwamba nikifanya kazi za baa mimi nitapata hela sana, na mtoto wangu kule kijijini nitamtunza vizuri na maisha yangu nitakuwa vizuri. Basi mimi nikamkubalia, akanipeleka kwenye kazi za baa, nikaanza kuhudumia sasa. Akanifundisha jinsi ya kuhudumia, jinsi ya kuvaa vimini, jinsi ya kumchuna mwanaume, jinsi ya kudanga, akanifundisha kila kitu. Basi nikaanza kufanya hizo kazi za baa, nikafanya kazi za baa kama miezi mitatu. Kweli nikawa na mimi sasa nimeshaingia sasa kwenye makundi ya kufanya kazi za baa sasa, nashika hela sasa. Hamna mtu atakaye niambia kitu. Kwa hiyo mamangu kule kijijini namtumia hela, mtoto wangu vizuri anakula vizuri, naongea naye vizuri, na mimi maisha yangu navaa nguo mpya, nasuka, napendeza. Kwa hiyo nikaona sasa hapa maisha mimi nimeyapatia. Nikaendelea na kazi za baa hizo, akija mwanaume unaongea naye, ikifika dau lake anakupa hela yako, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ikaendelea hivyo. Nikaja nikamwambia meneja, mimi kwa nini sipate kazi ya kaunta? Maana hizi kazi za baa mimi sasa hivi kuhudumia nje nachoka, muda wa kudanga nachoka, ni bora tu uniajiri kaunta kwa sababu mimi hesabu najua vizuri. Unajua vizuri? Ndio. Akaniambia sasa kama unajua vizuri wewe kazi za kaunta, inabidi nikupe kipimo, uingie siku mbili kule tuangalie, kama hutapata shoti utaanza kaunta. Nikamwambia sasa kwa sababu biashara hizi za kudanga nje mimi siwezi, nachoka. Maana usipoenda na mwanaume akakupa hela ujue huna hela ya kula, ujue utaamka asubuhi huna hela ya chai, na ninavyoona wenzangu wanakula, wanavaa vizuri, wanasuka. Kwa hiyo na mimi ile ilinitamanisha na mimi niwe kama wao. Kwa hiyo nikajikuta naingia kwenye tamaa kama hizo. Kwa hiyo nikaingia kaunta pale, nikakaa siku tatu, nikatoka sikupata shoti. Siku ya nne nikapata ofu, nikaingia, nikaa mzoefu sasa, nikaa naendelea kufanya zile kazi. Nikafanya kazi zile, ndugu mtangazaji, mnamo kama miezi 8 nikapata hela, nikapangisha chumba changu. Lakini baada ya kupangisha chumba changu, mkumbuke huko nyuma nishaondoka kwa babangu na akaniambia nisirudi kwake pale. Nisirudi kwake, nisifike pale, mimi sio mtoto wake. Yaani kiufupi sina mahusiano mazuri na mzazi wangu, baba yangu. Mpaka hivi leo ninavyoongea hapa. Hakuna sababu yoyote, na hata nikimuuliza baba kwa nini mimi unanichukia, haniambii sababu yoyote. Yaani sina sababu yoyote, labda kuna jambo nimelitenda baba yangu, labda nimemkwaza, hapana. Na nikamwambia baba, nimekosea nini, mbona mimi unanichukia na hutaki hata salamu yangu? Madai yake yeye nisiende kwake na kwake nisikanyage, nimwache aishi na maisha yake na mke wake. Ndugu msikilizaji unaonisikiliza sasa hivi, na sio kwamba babangu alikuwa ananichukia kwa sababu nafanya kazi za baa, hapana. Kipindi hicho nilikuwa hata sifikiriagi kuja kuingia kwenye kazi hizi. Nilikuwa natoka na kipindi hicho nasoma huko kijijini, niko darasa la pili. Baba alitokea kunichukia sana, hakuwahi kunipenda, hakuwahi hata kunionyesha mimi ni mtoto wake. Yaani baba alikuwa yuko radhi, mimi naumwa na njaa, lakini mtoto wa jirani anaweza kumnunulia chai akanywa na mikate. Lakini mimi nipo nitamwambia baba naumwa na njaa, lakini hata 200 hawezi kunipa kwenda kula shule. Kwa hiyo hiyo sio kwamba ndo kwa sababu nilianza hizi kazi za baa, hapana. Hiyo ilikuwa ni kabla hata sikuingia kwenye kazi hizi za baa. Baba alikuwa ananichukia, hataki kuongea na mimi, wala hataki hata kuniona, na kila nikiuliza sababu ni nini, baba hataki kuniambia. Kwa hiyo maisha yangu yakawa yanaendelea hivyo ya kusuasua, mara huku, mara nalala huku, mara naishi huku, popote pale nitakapoamka mimi ndio kambi yangu. Bali baada ya hapo nilipokea simu kutoka kijijini, bibi yangu anaumwa sana, hali yake mbaya. Bibi yangu mzaa baba huko alinilea kijijini kwa Mgwe. Basi nikarudi pale baada ya kumkuta kweli bibi hali yake mbaya na anaumwa kweli, akapelekwa hospitali. Lakini baada ya kufika pale hospitali nilimkuta bibi yangu akiwa na babangu amekaa. Akiwa baba anamuuliza, mama unaendeleaje na hali? Bibi akamjibu, naendelea vizuri, lakini vizuri sana kama ningemuona mtoto wako afike hapa. Akaniambia, yule achana naye yule, mimi yule sio mwanangu. Akaambia, hapana mwanangu, mimi yule mtoto pamoja na kuwa mdogo amenisaidia sana toka mdogo ameachwa na mama yake, alikuwa akinifuria, akinipikia mpaka hivi sasa anaumwa. Nilitaka tu nimuone, hata kama nikifa nikutane na mjukuu wangu niweze kumuona sura yake. Basi ilikuwa ni mida ya saa 7 mchana kwenda kuangalia wagonjwa, kwenda kuingia kuangalia wagonjwa. Nilipofika pale kwenda kumwangalia bibi, nikamkuta baba amekaa pale kitandani. Sikutaka kusogea pale kwa sababu mimi na baba hatuna maelewano mazuri. Nilitamani kusogea nimsalimie baba, lakini nilishindwa. Nilingoja mpaka baba alipoondoka na mimi nipo nikasogea pale kwenda kumwangalia bibi. Nilipofika pale kitandani nilimsalimia bibi, nilimkuta amechoka sana, maana alikuwa anaharisha sana, maji yalikuwa yamemuishia mwilini. Nikamsalimia, alifurahi sana kuniona, akaniambia upo? Nikamwambia nipo bibi. Akaniambia ulinipa ahadi mimi kabla sijafa nitamuona mtoto wako, je ulishazaa? Nikamwambia bibi umesahau, Pata mtoto, mbona nilishakuletea ukamshika mkono? Akaniambia sasa hivi nimekuwa mzee kweli, akili zangu zimekuwa za kitoto. Basi tulikuwa tunapiga story na bibi yangu pale, akaniambia lakini mimi hali yangu sielewi, huenda naweza nikafa. Kwa hiyo usiondoke, mimi sitaki uondoke, nataka baki hapa uniuguze. Nikamwambia basi bibi, wewe usijali bwana, huwezi kufa. Watakufa wote, watakuacha wewe. Lakini tulikuwa tunapiga story, bibi alinipa story moja. Akaniambia kwamba ana pressure sana na kila akifikiria watoto wake huwa moyo wake unaenda mbali sana. Maana bibi yangu alifanikiwa kuzaa watoto 13, wa kike watatu, wa kiume 10. Lakini katika hao watoto 13 wote walifariki wote, mpaka hivi leo wamebakia watoto 7. Watoto 7 walifariki watatu, wakabakia watoto 7 katika watoto 10. Walifariki watoto watatu, walifariki kwenye watoto wadogo kwenye kuanza kutambaa, wakubwa wanaojua maisha yao kabisa, wanaojitegemea walikuwa wako 10. Babangu akiwemo wa mtoto wa 10. Basi bibi yangu siku zote alikuwa akaniambia mjukuu wangu, katika maisha inabidi ujifunze sana kuishi na watu. Mpaka hivi leo mimi naumwa, sijui kama nitaiona kesho yangu. Kwa maana kila nikilala ndoto zangu zinakuwa za ajabu sana. Nikamwambia kwa nini bibi unasema hivyo? Akaniambia yani wewe acha. Baba zako amekufa sana kwa mfululizo, hata sielewi. Baadhi ya majirani wananiambia kwamba mimi ndo nawala baba zako, lakini sikuwahi hata kula nyama ya mtu. Lakini nikamwambia bibi, umewezaje kuwaua watoto wako uliowazaa mwenyewe? Akaniambia hapana, wanakufa tu wenyewe. Lakini sikutaka kumwamini sana bibi, kwa sababu hapo alishakufa babangu mkubwa, alifariki, hatujamaliza 40 akafa mwingine, hatujamaliza miezi miwili akafa mwingine, hatujamaliza hata wiki akafa mwingine. Kwa hiyo hata mimi pale nikawa na shaka sasa, nikasema hawa wanaosema watu huenda ni ya ukweli, anawala watoto wake, haiwezekani kila baada ya mwezi mtu anakufa, hapana. Kwa hiyo walifuriza wakafa kama saba kwenye wale 10 wakafa 7. Tena wote walikuwa wanafanya kazi serikalini, watu wana hela. Kwa hiyo maisha yakayumba sana. Baada ya kufa baba 7 wote kwa ghafla ghafla, kwa kile kijiji pale kikawa kinamchukia tena yule bibi yangu. Kwa tena hamna amani, kila mtu anazungumzia storia yake, watoto wake wanavyokufa ghafla ghafla. Yaani kila mtu pale kijijini story ni ya kwake. Kwa hiyo mimi ikafika hatua mpaka nikawa naogopa sasa kufika pale nyumbani tena kwa bibi yangu. Maana ni mtu ambaye nilikuwa namwamini na alonilea. Iweje leo anawaua tena akina baba, Iweje tena anawaua naye mwenyewe kuwazaa, watu wanavyosema anawala nyama. Haiwezekani, mbona bibi mimi ni rafiki yangu sana. Ina maana kama angekuwa anafanya hicho kitu cha uchawi, kwa nini singejua miaka yote toka mdogo mpaka leo? Haina ukweli hiyo. Nikasema kweli hiyo sio kweli. Lakini siku hiyo nilikuwa nimelala usiku. Nikasikia mtu ananiita dirishani. Akawa ananiita kwa sauti ya ukali sana jina langu kama mara tatu. Lakini kila ninavyotaka kuamka kuongea nashindwa kutoa sauti. Yaani kila ninavyotaka kuongea sauti haitoki. Kila ninavyotaka kuongea sauti haitoki. Nikasema ni kitu gani hichi? Nikawa naogopa sana. Asubuhi yake alikuwepo kaka yangu, mtoto wa babangu kubwa ambaye baba yake naye alishafariki. Akaniambia dada, akaniambia mwenzako tumbo linaniuma sana. Tumbo linauma, sijui kama nitapona. Lakini tuko tunaongea pale, naongea kwa namna ile, lakini niliogopa sana. Nikamwambia kwa nini tumbo tu linauma unasema hutapona? Tumbo linaniuma sana na ndoto nazoota hata sizielewi. Nikamwambia basi pole mimi, lakini nataka niende kwa mama yangu, maana nimeona hapa watu wanakufa sana. Hasa kaka, kama wewe utakufa itakuwa zamu ya nane sasa, ukitoka wewe sitakuwa ni mimi. Mimi naondoka. Kweli yule kaka aliumwa, aliumwa, aliumwa sana, aliumwa sana mpaka akaja akapoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, alipofariki, alipozikwa tu, tulivyotoka kwenye msiba asubuhi yake nikaanza na mimi kuumwa. Niliumwa, niliumwa sana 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 sana. Niliumwa mheshimiwa mtangazaji mpaka nashindwa kutembea. Yaani nilifika hatua mamangu ni wa kuniogesha, ni wa kunivisha nguo, kunibadilisha kila kitu. Basi mamangu alinihangaikia sana hospitalini, mpaka kwenye tiba za asili, mpaka kwa waganga wote alitembea, mpaka hatimaye nikapata nafuu. Baada ya hapo mimi nikasema sitokaa nirudi kule kijijini tena, kwa sababu bibi ndo kama hivyo tena, naye ametoka kwenye kuugua, kakaangu amefariki, wakina baba amefariki, sasa kule nafuata nini? Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikarudi kumzika kaka. Mimi baada ya kuugua na nikarudi pale nyumbani nikapata afadhali, lakini bibi aliruhusiwa hospitali, akawa anaendelea kuumwa. Kaa siku ya pili tena akarudishwa tena hospitali. Baada ya kurudishwa bibi hospitali, hali yake naye ikabadilika sana, ikawa mbaya. Baada ya siku mbili bibi akafariki. Baada ya kufariki tukazika vizuri, tukamaliza. Baada ya kuzika, tulivyomaliza mazishi pale, tukaondoka, kila mtu akatawanyika, ikasomwa dua. Tukaja siku ya 40 sasa. 40 siku ya dua, bibi akasomewa dua pale, vyakula vikapikwa kama kawaida, dua ikasomwa. Lakini baada ya dua mamangu akambo akawa anaongea maneno ya ajabu sana.
Pale. Maana alimuona mamangu sasa alikuwa amekuja pale, nimekuja naye. Basi watu wakawa wanasema huyu ndo mama yako, ndo mama yangu huyu. Tukawa tunasalimiana pale, tuna furaha nini. Na baadhi ya watu wengine walikuwa hawajui kama mimi huyu ni mamangu wa kufikia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui hivyo. Kwa hiyo baada ya watu wengi kumuona mama yangu, mama yako umefanana naye, tukawa tunapiga story, tunaongea pale. Basi akawa mjaza baba maneno nini, mfukuze, usitaki kumuona hapa, mke wako, ina maana mtoto wako amemrudisha hapa, mke wako atakuja kuishi hapa, huyu mtoto wako sio mtu mzuri, anamletaje hapa na nili mama yake hapa nyumbani ambapo tunaishi mimi na wewe. Na kati sisi tumekuja kwa swala la dua ya bibi. Basi baada hapo baba tuligombana sana, akaniambia nisifike kwake na nisikanyage tena, sitaki kuiona hata sura yake. Basi mimi nikaondoka. Baada ya kuondoka siku hiyo usiku nilikuwa nimelala, simu iliita sana, nikapokea simu. Vipi, kwema? Kwema, wewe ni nani? Mimi mdogo wako dada, niko nyumbani, baba anaumwa, hali yake mbaya sana. Nikamwambia baba anaumwa? Ndiyo mdogo wangu sasa hapo ananipigia simu. Nikamwambia kama baba anaumwa sasa mimi nifanye nini? Mimi sio mtoto wake, sasa alishasema mbele ya watu wote nisifike kwake na wala nisivuke kizingiti cha nyumba yake. Sasa kama anaumwa mimi nitafanya nini? Mimi siwezi kuja. Mdogo wangu akalia sana, akaniambia dada, usilipize ubaya kwa ubaya. Baba anaumwa, nachoomba tume hela tumpeleke tu hospitali Korogwe Magunga. Nikamwambia sawa, kama ni pesa mimi nitatuma. Nilikuwa na kiasi kidogo kwenye simu yangu, kama ni 12,000, nikamtumia akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali alitunikiwa madrip baba na kuendelea kupata tiba, lakini walisema ana tezi dume, anatakiwa afanyiwe operesheni. Kwa hali ya kijijini mnavyojua, ndugu zangu wasikilizaji, mnavyojua hali ya kijijini, kuipata 200,000 ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo walikaa pale, ndugu alichangana changana, ikapatikana shilingi 25,000. Nikapigiwa simu mimi, nikasema haina shida. Na kwa wakati huu nilikuwa nimeshaingia kwenye kazi za baa, nafanya kazi baa, nikachukua mshahara wangu 150,000, nikamtumia baba. Kwa hiyo baba akafanyiwa tezi dume, nikatuma ile pesa, baba akafanyiwa upasuaji wa tezi dume, akamaliza, akafanikiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, akatoka salama kwenye operation. Basi alivyotoka salama, mimi nikasema huenda sasa babangu kwa kuwa nimemtibia atakuwa anamuona mimi, ataniita hata mwanae nifike pale nyumbani. Lakini hivyo nilivyokuwa nategemea sivyo. Baba hakutaka kabisa kuiona sura yangu wala kunisikia sauti yangu. Alinichukia sana, pamoja na kumsaidia kupata matibabu, lakini hakutaka kabisa kuiona hata sura yangu. Basi siku zikazidi kwenda, nikatamani hata basi siku moja baba nionane naye. Siku hiyo nikaenda pale nyumbani kumsalimia baba nijue maendeleo yake. Nimefika pale nyumbani, kabla sijakanyaga kizingitini chake, alinifukuza kama mbwa, mpaka watu wote wakawa wanamtizama yule mzee. Kwa nini unamfukuza mtoto wako hivyo? Alinifukuza mbele za watu na akaniambia nisikanyage pale kwake, na endapo nitakanyaga pale kwake basi atakuja kunifanyia kitu kibaya sana. Kama mnavyonisikia ndugu zangu wasikilizaji, ndugu mtangazaji, duniani baba ni mmoja tu. Hata awe baba mkubwa, baba mdogo, awe baba zako wengi, lakini awe baba ni mmoja tu aliyokuzaa, huyo ndio baba. Kwa hiyo mimi roho ilikuwa inaniuma sana, kwa nini baba anafikia huku na mimi huyu ndio baba yangu? Na kila ninavyojaribu kumuuliza mama, mama au mimi na baba ni mwingine, huyu si babangu, mamangu ananiambia hapana, huyo ndio baba yako kabisa aliyekuzaa. Kwa hiyo kila ninavyojaribu kuwa karibu na baba, nimuelezee labda baba nini tatizo, uniambie baba nimekukosea wapi, hataki kabisa karibu na mimi. Na baba ni mmoja tu hapa duniani, ningetegemea. Kwa hiyo baada hapo mimi nilikuwa roho inaniuma sana sana sana. Kwa nini baba anafikia huku anakuwa ananichukia kiasi hichi? Na kama basi kuna matatizo yao nyuma, yeye na mama alishagombana wakaachana, ukosea kwa wenyewe. Sasa iweje baba ananichukia mimi? Kwa hiyo nashindwa hata jinsi ya ule upendo wa baba, kwa sababu baba mimi ndo muda wote nilikuwa namuona toka mama aliponiacha, alipoachana mama toka na miaka minne na miaka minne ile niko nasoma kule kijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwa namjua baba tu, sura mama sijui. Kwa hiyo ningetegemea mapenzi ya dhati niyapate kwa babangu kwa sababu nilikuwa namuona, lakini cha ajabu baba akatokea tena kunichukia, hataki hata kuiona sura yangu. Kwa kweli hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana sana sana. Nilitamani hata nimuite baba, nikisikia wenzangu wanaita baba, nilitamani basi hata muite baba, lakini hataki kabisa kuiona hata sura yangu. Kwa hiyo kitendo kiliniuma sana, kilinipelekea mimi kufika mbali. Nilikuwa nafikiria mbali sana, mpaka kuna siku nilitamani hata kunywa sumu. Yaani nilifika sasa nachukua hatua, nachukua maamuzi magumu sasa. Nikaona sasa mimi sina tegemezi, sina kwa kukimbilia, sina kwa kumpelekea mtu shida zangu. Kilio changu nitampelekea nani? Baba naye ndo hivyo tena ananiambia nisifike nyumbani kwake. Je, nitafanya nini sasa mimi? Mbona nimekuwa ni mtu wa kuhangaika kila siku, ni misukosuko? Kwa nini mimi kila siku jamani? Nilikuwa ninalia sana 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 na nilipoteza kabisa tumaini. Yaani nilijiona kama sina thamani tena. Baada ya muda sasa ikabidi nirudi zangu Dar es Salaam kuendelea na maisha yangu, kaendelea na kazi zangu. Basi nilikuwa na rafiki yangu mmoja naishi naye kwenye Hicho chumba hapo nilikuwa na kidogo nimejipanga panga na maisha yangu na vitu kidogo ndani vipo. Basi nikamwambia rafiki yangu tunaweza tukaishi wote tukashare kodi, wewe ukilipa nusu na mimi nitalipa nusu, tuweze kusaidiana maisha. Tukaongea sawa sawa, tukakubaliana. Basi baada ya mimi kwenda kazini, nikaamana kule mimi nakaa siku tatu, ya nne ndo natoka off. Baada ya kurudi nyumbani nikakuta chumba ni cheupe, vitu vyote ndani vimechukuliwa. Yule rafiki yangu amesafisha chumba chote, yani hakuna hata kitenge. Hapo ndo niligaragara chini na kuanza kulia sana. Nikajiona kweli mimi ni mkosaji na sina bahati. Nikajiuliza kwani mimi nakosea wapi katika maisha? Ni mheshimiwa mtangazaji, mimi nilikuwa na swali swala tano, lakini nikasema sasa hakuna Mungu. Huyu Mungu gani ambaye hanisikii mimi? Nikasema sasa mimi huyu Mungu gani ambaye hanioni? Kwa nini kila siku mimi matatizo? Ona sasa huyu mtu ambaye nimeona nitaishi naye tena hapa, tuendelee kuanza maisha tena, amekuja amenibebea vitu vyote vya ndani. Sasa naanzia wapi sasa? Kazi yenyewe ndio inasuasua, familia yangu, baba yangu ndio hivyo hataki hata kuniona, maisha yangu tena ndio yameharibika, Wema wangu sasa umeniponza, sasa naanzaje tena maisha haya? Basi nilikuwa kwenye wakati mgumu, nikarudi tena kule kazini, nikaanza tena kuishi ghetto, niendelee kupambana na maisha. Niendelee kupambana na maisha huku na huku kwenye kwa harakati za maisha, nikaja tena kupata mahusiano mengine. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepata yale mahusiano, sikuwa tena nataka kuwa na mahusiano, bali kutokana na shida zangu sina pa kukaa. Na maisha ya ghetto kama mnavyojua, wasichana 10, 15, maisha kila mtu ana tabia zake, ana hulka zake. Kwa hiyo tunatofautiana. Kwa hiyo nikawa sina mwelekeo. Ndugu mtangazaji, ndugu msikilizaji unanisikiliza sasa hivi. Kwa hiyo nikawa nimekosa sasa mwelekeo, sina mwelekeo, kila siku matatizo. Kwa nini mimi? Kwa hiyo ikafika mahali sasa nikakata tamaa, nikaona sasa huyu Mungu ina maana anisikii mimi sauti yangu, ina maana Mwenyezi Mungu mimi anisikii kilio changu, Au ni kosa gani nimelifanya mpaka ananiadhibu kiasi hichi Mwenyezi Mungu mimi? Kwa hiyo nikaendelea sasa kupata mitihani pale, kazi yenyewe, kazi ya kudanga, kuhangaika, ukipata hela kula, usipopata au unalala hivyo hivyo na njaa, chumba tena sina, maisha yangu yamevurugika. Nikaendelea kupambana, nikasema sasa nikichukua maamuzi magumu ya kuweza kujinyonga nitakuwa nimemweka mamangu kwenye wakati mgumu, pia vile vile na mtoto wangu pia nitakuwa nimeweka kwenye wakati mgumu. Kinachotakiwa hapa mimi nifunge mkanda, nipambane niweze kumsaidia mamangu na yule mtoto wangu kule kijijini. Basi mimi nikaendelea kufanya kazi, nikafanya kazi, nikapata mshahara, nikanunua kigodoro changu tena upya, nikaanza kujichanga changa, nikanunua kitanda tena, nikanunua na kitivi changu tena na kikochi changu. Basi nikatafuta hela ya kupanga vile vitu nilikuwa nimeviweka tena pale geto, nikatafuta hela tena nikapangisha chumba. Basi nikaendelea kufanya kazi zangu, maisha yanaendelea, nimepangisha chumba changu tena, nikarudi kama zamani sasa. Huku naendelea kufanya kazi kwa bidii, nikipata hela yangu, ninacheza michezo, naingia huku kwenye michezo, napata hela, nanunua hichi, naweka ndani, naendelea kupambana sasa. Katika kuendelea kupambana kwenye harakati za huku na kule, nikaja siku moja nimekaa mida kama ya saa 12 pale kazini. Kaja dada mmoja na shangazi kaja. Dada za saizi salama, za kwako salama. Akaniambia dada, mimi naitwa mtu fulani. Nikamwambia sawa, unatokea wapi? Lakini kwa mawazo yangu mimi nikajua anauza bidhaa, anatembea na mashangazi kaja. Akaniambia dada, mimi natokea Mbeya, natafuta kazi. Nikamwambia unatafuta kazi usiku huu? Akaniambia dada, ndio nilifika muda lakini sikuwa najua kwa kuelekea. Lakini nilipotoka mkoani ndugu zangu akaniambia kwamba nikifika Dar es Salaam Manzese nitapata kazi. Kwa hiyo niliposhuka pa Manzese, nimeshuka hapo magari ya Mburahati. Kwa hiyo nimekuja natafuta kazi dada. Nikamwambia sawa mdogo wangu, lakini mbona mdogo sana kwa umri huo, kazi za baa utaziweza? Maana kazi za baa zina vishawishi vingi, je utaweza? Akaniambia dada, mimi nitaweza. Mimi nimekuja kutafuta maisha, kwa hiyo nitaweza. Nikasema ngoja tu nikuitie meneja uongee naye. Basi kwa muda ule meneja alikuwa ametoka, bosi naye pale alikuwa hayupo. Nikamwambia basi ongea na matroni. Matroni akaongea naye akamwambia basi uje kesho, maana saizi muda umeenda na hatuwezi kukupokea. Dada, mimi sina kwa kwenda hivi na hivi. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Basi pale akaagiza chakula na soda, akawa anakula, akamaliza. Nikamwambia basi subiria mpaka muda mimi nitakao funga hapa, nikishafunga hapa tutaenda kulala kwangu, kesho utakuja kuongea na bosi, unaweza ukapata kazi. Basi akakaa kweli akavumilia mpaka muda tukafunga pale kazini counter, nikamaliza, tukafungasha viti, tukafunga tayari, tukaenda nyumbani. Fika nyumbani nikamwambia bwana, utalala hapa, maji ya kuoga nini kila kitu. Sawa sawa dada.
Asubuhi mimi nikaamka, nikamwacha amelala. Dada umeamka salama salama, basi pumzika. Mimi naenda kule kazini. Nikasabia na mwenzangu vinywaji nitoke shift, halafu saa 2 nitakuja kukurudia au nikimaliza kupiga hesabu sasa nitakuja nikuchukue twende kule kazini ukaongee na bosi. Maana sasa hivi hata sasa hivi asubuhi ukiwahi saa 12 utamkuta bosi hajafika bado, utakaa tu. Akaniambia sawa dada. Basi kweli nikaenda kule nikapiga hesabu, nikamaliza, nikarudi nyumbani kweli nikamkuta anafua. Sijajua ni mtandio ule, anafua na hivi kofia vya kichwani vya anafua. Kamaliza, nikamwambia ukishamaliza twende. Akaniambia sawa dada. Kweli akamaliza pale tukaenda, bali bosi akamwambia hapa nafasi hamna. Nikamwombea kwa bosi, bosi akaniambia mimi nafasi hamna sasa hivi, hali ni ngumu na biashara nazo ni ngumu. Kwa hiyo nafasi mimi tena sina hapa penyewe, nataka nipunguze wahudumu. Basi yule dada alisononeka sana, akaniambia sasa dada, mimi sina ndugu, nitaenda wapi? Na mimi sasa hivi sina mwelekeo dadangu, naomba nitafutie kazi sehemu nyingine. Nikamwambia basi hamna shida, kwa kuwa shida yako ni kazi, hamna shida. Maana hata ukiendelea kukaa pale kwangu mimi siwezi kuendelea kukaa tena na mtu, kwa sababu mimi mwenyewe nishakutana na matatizo mengi mengi mengi. Kwa hiyo mimi nakusaidia tu uweze kupata kazi. Kuna baa inaitwa online hiyo pale iko Manzese Tip Top. Kwa hiyo kama utaweza nikupeleke pale ukaombe kazi, lakini pale wanakesha. Akaniambia dada, mimi niko tayari, shida yangu nipate kazi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo basi tukatoka mida ya saa 6 mchana tukaenda pale tukaomba kazi. Akaambiwa aje kesho asubuhi aje kuongea na bosi. Anapiga hesabu kila siku asubuhi saa 2. Kwa hiyo pale saa 6 muda ule tumechelewa, inabidi tuje asubuhi saa 2. Kweli ufika saa 2 asubuhi. Kweli akalala tena pale kwangu mpaka shinda pale kuanzia saa 6 tena mpaka usiku akalala pale asubuhi kwenda kuomba kazi nimpeleke. Kweli tukalala vizuri. Asubuhi mimi nikajiandaa kama kawaida yangu, tayari nilikuwa nafanya mazoezi, nikaenda kafanya mazoezi narudi. Namkuta analia, una nini? Ananiambia dada, simu yangu hapa nje, hapa ndani kwenye kochi imeibiwa, mimi nilikuwa hapo nje, nafua mitandio yangu naanika hapa na kipenzi changu cha kazini, lakini mimi simu yangu sioni, mimi najua umeondoka nayo. Nikamwambia mdogo wangu, nawezaje kuondoka na simu yako? Mimi natoka mazoezini na mimi simu yangu yenyewe nikienda mazoezini naiacha ndani, ninaenda kukimbia. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya nini? Kuondoka na simu. Akaanza kulia pale, kujaza watu kwamba ameibiwa simu, simu yake imeibiwa, sijui nini na nini. Lakini mimi hapo sikumuona na hiyo simu, na kama alikuwa nayo hiyo simu kubwa, labda alikuwa nayo kwenye pochi yake. Lakini mimi nilivyompokea sikumuona kama ana simu hiyo kubwa anasema yeye Infinix. Kwa hiyo kitendo hicho kilinipa sana huzuni na kilinifanya nikose amani na furaha kabisa. Kwa hiyo nikajiona tena inakuwaje tena huyu mtu anasema ameibiwa simu, na hapa mimi nimekaa siku zote nimepangisha na mwezi wa 7 huu sijaibiwa kitu chochote. Iweje leo tena anasema ameibiwa simu? Kwa hiyo niliumia, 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 niliumia sana na nilishikwa na butwa. Nikasema sasa imekuwaje na hiyo simu iliweka wapi? Akasema kwamba ameweka chaji amechomeka, keka juu ya kochi. Kwa hiyo tukatafuta pale chumba kizima hamna simu. Nikamwambia sasa inabidi twende kituo cha polisi tukaripoti, lakini kabla kwenda kituo cha polisi, kwa nini tusiende kwa hawa watu ambao wanajua kuchezea simu wakaitrack tukajua mahali ilipo? Akaniambia sawa dada, inabidi twende kwa watu wanaotrack simu. Basi sawa, mimi nikaambia twende. Tukatoka pale, tulifika pale kwa hiyo kaka anatrack simu, akasema mimi siwezi kutrack mpaka muwe na shilingi 10,000. Kwa hiyo kama una 10,000 mimi nitawatrackia simu. Nikamwambia basi sawa, mimi ngoja niende kule kazini kwangu nikakope shilingi 10,000 nije nayo hapa ili tuweze kumpa kaka track simu tujue hiyo simu iko wapi. Sawa, mimi nikatoka nikaenda kule kazini. Nikaja pale nikapewa kweli 10,000 kule kazini, nikaja pale nikaambia sasa 10,000 hii inabidi suripie hiyo simu itrakiwe, lakini ufika pale sikumkuta tena. Nikamuuliza kaka, huyu ndugu yangu alikuja naye hapa, alikuja kutrack simu, yuko wapi? Akaniambia mimi ulivyoondoka kukaa sana na yeye aliondoka. Nikamwambia sasa atakuwa ameenda wapi? Ameniambia atakuwa ameenda online. Amesema anafuatilia kazi, kwa hiyo utamkuta pale. Nikamwambia lakini mimi nia yetu ni kwenda kufuatilia kwanza simu, huko kazini amefuata nini ingawa amepoteza simu? Inabidi tufuatilie kwanza simu, ili tukipata simu tuende huko kazini. Nikamwambia basi haina shida, ngoja nimfuate. Kweli mimi nikaenda mpaka pale sikumkuta. Nilienda zaidi ya mara mbili, nikaambiwa kwamba ameambiwa naye na bosi lakini hakumkuta bosi. Basi akiwa amepata kazi pale, asubuhi yake mimi nikapigiwa simu kwa nyumbani, nimepata msiba. Mtoto ananielewa, mjomba wangu amefariki. Shangazi yangu amejifungua mtoto amefariki, yani mke wa mjomba wangu tunaita shangazi. Kwa hiyo amejifungua mtoto amefariki. Kwa hiyo mimi nikabidi sasa Nimtafute ili kumpa taarifa kwamba mimi nimepata msiba na kama mimi nataka kuondoka, kwa hiyo inabidi achukue nguo zake au la akae nimkabidhi funguo mpaka nitakaporudi anikabidhi chumba changu. Basi nikamtafuta sana sikumuona. Siku ya pili kumbe akawa amepata mtu mwingine, amepata kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi huku hajaja kuniambia tena kama amepata kazi sehemu nyingine. Nikaona mtu siku ya kwanza hajarudi. Asubuhi mimi nataka niondoke, nimepata msiba, mtu sijamuona. Mimi nilichokifanya mimi nikafunga chumba nikaenda msibani. Sikupata mawasiliano naye na asubuhi hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyoenda Tanga mimi nikawaachia majirani, jamani, kama atakuja huyu binti mtamwambia maagizo kwamba mimi nimefiwa nimeenda Tanga. Wale majirani wakaniambia sawa. Kweli nikaaga pale, mimi nikaenda Tanga nikakaa mpaka tulivyomaliza tatu ya msiba nikarudi. Baada ya kurudi, lakini nikiwa kule niko Tanga nikapokea simu, nikiwa napigiwa simu akaniambia huyo mtu akajitambulisha kwamba ni polisi na anahitajika kituo cha polisi Santoni. Nikaambia kituo cha polisi kuna nini? Akaniambia kwamba unatuhumiwa kwa kesi ya wizi wa simu, kwa hiyo unahitajika ufike hapa. Kwa hiyo niliumia sana na nilikosa amani. Kwa hiyo nilivyotoka Tanga nikafika nyumbani, kufika kweli kwenda pale kazini sikumkuta. Nikauliza pale majirani, jamani, yule binti alikuwa amekuja hapa, rafiki yangu umemwona? Kwa kuwa sikuambia kama ni mtu ambaye nimekutana naye tu anatafuta kazi, mimi nilimwambia tu ni rafiki yangu. Kwa hiyo hakuwa na mashaka nao, wakajua tunafahamiana toka muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikauliza, akatuambia alikuja hapa zaidi ya mara tatu, lakini alikuja na askari, tumeshindwa kumuelewa, lakini alikuwa anakuulizia wewe. Nikamwambia maaskari ndio anadai kwamba ameibiwa simu yake. Basi mimi nilichofanya pale nikaondoka, nilivyoambiwa niende kwenye hicho kituo cha polisi cha Santoni kilichokuwa pale Tip Top Manzese. Kwa hiyo mimi nilienda pale. Nilipofika pale sikuchukua maelezo yoyote, niliambiwa niingie rokapo. Basi pale nikavua viatu na kile kisimu changu cha Tecno nilichokuwa natumia kidogo tu cha nanili cha batani wakakichukua tayari, nikavua viatu, vitu vyote wakamechukua pale. Nikakaa pale mpaka saa 8. Yule binti kweli akatokea pale, akaambiwa huyu msichana, huyu dada unamfahamu? Akasema dada namfahamu, ndio, na simu yangu amechukua yeye. Akaambiwa unamfahamu kivipi? Hebu tuelezee unamfahamu kivipi? Basi akasema kwamba nilikuwa nakaa naye pale nyumbani, mimi nilikuwa nafua, dada anasema kwamba ametoka na simu yangu, lakini kila nitaka kujieleza nielezee mimi situation ilivyokuwa mpaka binti nilivyomfahamu, hakutaka kunipa nafasi. Kila ninavyotaka kujielezea, wewe utakuwa umechukua hiyo simu, utakuwa umechukua simu ya mwenzako. Nikamwambia jamani, siwezi kuchukua simu, ndani kwangu kuna TV, kuna kitanda, kuna kila kitu. Niache kweli nanili vitu vyangu vya thamani kweli nikachukua simu yake niondoke nayo? Hiyo simu ya aina gani kwanza? Akasema huyu binti anadai simu yake ni Phoenix imechukuliwa, ina thamani ya 250,000. Kwa hiyo nikamwambia mimi siwezi kuchukua hiyo simu, na kama ningekuwa na nia mbaya na yeye nisingemleta mpaka nyumbani kwangu mimi, na kama na nia mbaya na yeye nisingemtafutia kazi, na kama nilikuwa nataka kumwibia basi nisingemleta mpaka kwangu napo naishi. Hebu naomba kwamba kwanza muulizeni vizuri hiyo simu labda aliacha wapi, maana mimi sikumuona na hiyo simu. Basi sikusikilizwa tena pale. Nikachukuliwa mimi rock up pale, nikapelekwa kituo cha Mburahati polisi. Nikawa nimewekwa pale polisi, nilishinda pale, nikalala pale, na asubuhi nikashinda pale. Asubuhi yake nilikuwa ni siku ya Ijumaa, nikashinda pale, nikakosa dhamana, mtu kunidhamini. Nikakaa mpaka Jumapili. Jumapili sasa kulikuwa na mkaka mmoja alikuja, anaitwa Godi, namfahamu, na kule mtaani, akaniambia fulani, upo hapa una matatizo gani? Nikamuelezea, nikamwambia bwana, nilikutana na dada mmoja aliniambia natafuta kazi, nikamsaidia, lakini mwisho wa siku akasema kwamba ameibiwa simu na hiyo simu mimi ndio naoiba, lakini mimi simu sijawahi kuiona kabisa kwenye macho yangu. Akaniambia itakuwa huyo ni tapeli, inabidi sasa tufanye mpango utoke hapa ili tufuatilie hiyo kesi. Nikamwambia sasa nitatokaje? Sina baba, sina mama, sina kaka wala dada huku mjini, nimekuja kutafuta maisha, na ndio matatizo yamenipata tena hayo, na hata ndugu zangu wenyewe hawafahamu. Na hata kama hao ndugu watafahamu ni ndugu yangu nani, ni wadogo zangu na mama yangu, na sitaki kumpa mama yangu pressure. Kama unaweza kunisaidia, naomba unisaidie niweze kutoka hapa ndani. Akaniambia basi sawa, hamna shida, mimi nitakutolea dhamana, utatoka tu hapa ndani. Basi Jumapili ile dhamana ilikataliwa, alikuwa anataka maskari pale 200,000 ili nitoe dhamana, ambayo hiyo 200,000 ni thamani ya hiyo simu kwa dhamana. Kwa hiyo kaka alikuwa hana hiyo pesa. Basi alihangaika ile Jumapili hakufanikisha. Jumatatu Ndio siku ambayo tulikuwa tunatakiwa kuna nili atoe dhamana sasa, lakini hiyo dhamana itakiwa barua kwa mwenyekiti serikali za mitaa na pasipoti na barua ya mdhamini, wadhamini wawili. Kweli Jumatatu nikapata dhamana, Jumanne ile twende mahakamani sasa. Lakini toka hapo nilipoanza kuwekwa rokapu, tunavyohudhuria hiyo kesi kwenda na kurudi polisi zaidi ya mara tatu, nilikuwa nakaa tu rokapu, sikuwa na mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa nikipelekwa polisi au huko mahakamani kusikilizwa kesi, narudishwa tena rokapu nakaa, kwa sababu nilikosa dhamana. Kwa hiyo yule kaka alivyonitolea dhamana, nikawa niko nyumbani, nikarudi nyumbani. Baada ya nyumbani huko yule msichana sasa baada ya kupata kazi sasa anasema yule dada nitamfunga na nitamchukulia vitu vyake vyote vya ndani. Hiyo simu yangu atakuwa kaichukua. Nikamwambia hii nyumba ya kupanga ina wapangaji zaidi ya watano, Mimi ni mpangaji wa sita na chumba changu mimi ni cha mwisho karibu na chooni. Huenda labda umeacha mlango wazi, mtu mpangaji akaiona simu akaichukua. Au mpangaji mwingine labda wa chumba cha nje, maana mimi ni banda la uani, tunakaa nyuma huko. Labda umeiacha hapa mtu amechukua, lakini mimi siwezi kuchukua simu yako. Alikataa kata kata kata. Basi nikahudhuria ile kesi kwa kuwa nilichukuliwa zamana na yule kaka akawa ananisaidia, nikaa nahudhuria kwenye kesi yangu. Baada ya kuhudhuria mara ya kwanza, mara ya pili, Ijumaa akasema kwamba ana mashahidi, wanatakiwa waje mashahidi. Iliyofika siku ya Ijumaa akasema kwamba mashahidi hana, na huyo mtu anataka kumtolea shahidi amesafiri. Lakini akaambia si umesema mashahidi wawili, kwa inabidi uje na shahidi mwingine wa pili ili kesi iweze kusikilizwa, inabidi sasa mje Jumatatu. Basi Jumatatu tena tukarudi, kesi ikasikilizwa, kesi nikawa ameshindwa kuja na mashahidi. Kwa hiyo pale kesi ikaonekana kwamba mashahidi hana, anadanganya. Lakini akasema yeye atajitolea ushahidi yeye mwenyewe. Lakini pamoja na kutoa ushahidi mara ya kwanza alikosa mashahidi. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, mbona mtu mwenyewe anasema kwamba ameibiwa hiyo simu? Kama ameibiwa hiyo simu, kwa tunataka kuona hiyo risiti yake ya simu na simu yake ni aina gani, na tuweze kunanili, tuweze kuitrack. Kama kule ameibiwa simu yake tuitrack, tutaipata. Na kama anasema ameibiwa hiyo simu yake, atuonyeshe risiti ya hiyo simu, na atuonyeshe simu yake ni aina gani, anaweza kuitaja simu yake ni aina gani, alinunua duka gani, tunaweza kuifuatilia, au atuonyeshe risiti ili tuweze kunanili kuitrack. Basi akasema hiyo sio kazi yenu, hiyo mimi ni hakimu, najua kuendesha kesi, huwezi kunifundisha kazi. Kwa hiyo kila ninachukua naongea pale nakuwa sina sauti na sisikilizwi kabisa kabisa kabisa. Basi hiyo siku ya Jumatatu tukarudi tena nyumbani, nikaambiwa nirudi Alhamisi kwa ajili ya kusikilizwa tena kesi. Kwa hiyo Alhamisi tukarudi tena, alisema kwamba atatoa ushahidi wake, tukatoa maelezo yote pale nyumbani jinsi nilivyompokea yule msichana mpaka kuishi naye mpaka matatizo yalivyotokea. Nikatoa maelezo yangu yote nikasikilizwa, akatoa na yule msichana maelezo yote akasikilizwa. Yule msichana akaulizwa, je, una ushahidi mwingine wa kuthibitisha kwamba huyo dada amechukua simu yako au unahisi tu kwa kuwa ulikuwa unakaa naye na yeye alitoka kwenda mazoezini? Akasema ndio, nahisi yeye amechukua simu, atakuwa yeye ndo amechukua, nani mwingine atachukua na tunakaa wote wawili. Akaambiwa una ushahidi, nitajitolea ushahidi wenyewe. Basi kesi ikagairishwa tena, tukaambiwa tena turudi. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikaambiwa tena nirudi nije siku ya Ijumaa ambapo ndio itasomwa hukumu yangu. Tufike pale saa 2 kamili asubuhi. Kweli asubuhi na mapema nikajiandaa saa 2 asubuhi nikaelekea mahakamani, mahakama ya Magomeni. Nikaenda pale Magomeni mahakamani, kesi yangu ikasikilizwa, tayari hukumu ikatolewa, nikaambiwa kwamba mimi ndio mshtakiwa ambaye natuhumiwa kuchukua hiyo simu. Nikakataa kata kata. Nikasema sikuchukua hiyo simu, lakini hawakutaka kunisikiliza. Nililia sana na uchungu walivyosema wananipeleka jela kwa kutuhumiwa kwa kesi ya kuiba simu, kwamba wananishtumu nimeiba simu na mwenzangu analalamika nimechukua hiyo simu na tunaishi wote. Kwa hiyo mpangaji kama kachukua simu nitamjua mimi, lakini anachojua tunaishi mimi na yeye, kwa hiyo hiyo simu itaenda wapi? Kwa hiyo mimi tena nikawa sina shahidi kwa sababu nimetoka kwenye mazoezi na kuja nyumbani na tunakaa wote. Kwa hiyo na sikuelezea kwamba majirani kwamba yule dada labda ni mtu alikuwa anatafuta kazi nimemsaidia. Nilimwambia ni rafiki yangu. Kwa hiyo nakaa naye hapa, mtakuwa tunasaidiana, tunashauriana swala la kazi, masuala ya kazi. Kwa alivyokuja kuibiwa hata ile swala la kuambia majirani zangu nilishindwa kwa sababu niliona aibu na nikahofia kwamba wangenichukuliaje kuishi na mtu ambaye simfahamu na nishapata matatizo ya kuibiwa vitu vyote vya ndani. Inakuwaje tena namsaidia mtu? Kwa hiyo nilijikuta naingia kwenye wakati mgumu sana sana sana. Baada ya kusoma hiyo kesi, ndugu zangu wasikilizaji pamoja na mtangazaji, nilihukumiwa kifungo niende jela miezi 3 na faini 200,000. Lakini pale pia nikapewa nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo nikamwomba mheshimiwa hakimu, nikamwambia kutokana na mtoto mdogo wa miaka 4 ananitegemea mimi na mzazi wangu pia ananitegemea mimi, na mtoto wangu ni mdogo, siwezi kumwacha kwenye mazingira alokuwepo nayo kwa kijijini, kuweza kumtunza na kumsaidia, na kwa sababu anategemea mimi kula na mavazi kwenye kila kitu, marazi na kila kitu anategemea mimi. Ningeomba nipunguzie adhabu ya hicho kifungo, aweze kunipunguzia adhabu. Basi baada ya hapo aliniambia kwamba kuna chumba nilionyeshwa, nikaingia. Baada ya hapo nikakutana na hakimu mwingine, nikamuelezea, akaniambia pole sana, imekuwaje? Nikamuelezea tatizo langu lote mpaka kupata hukumu. Nimehukumiwa kifungo cha miezi 3 na faini juu ya 200,000. Basi baada ya hapo mimi nililia sana, nililia sana. Nikawa nasubiria hilo gari niweze kupelekwa mahabusu huko wanakosema Segerea. Nilikuwa nimekaa pale, ilifika saa 10. Nikawa namuongea na yule dada, yule sasa hakimu, ambacho kile chumba niliambiwa niingie. Nikawa namsihi sana asinipeleke huko asinipeleke Segerea, kwa maana akinipeleka Segerea nitakuwa na wakati mgumu sana, ni bora nife kuliko kupelekwa Segerea. Nikiwa ninalia nimejaa huzuni sana, alinishika mkono na kuniambia, mdogo wangu usijali, mimi nitajaribu kukusaidia endapo nitakapoweza uwezo wangu, lakini si unajua mdogo wangu hujachukua simu. Nikamwambia dada, sijachukua simu. Nikamuelezea jinsi ya kumsaidia yule binti, mazingira aliyokutana naye binti, mpaka nilimpokea, mpaka nikakaa naye kwangu, nikamtafutia kazi. Nikamuelezea vyote, akaniambia ina maana ndio ilivyokuwa hivyo. Nikamwambia ndio dada ilivyokuwa, lakini matokeo yake anakuja kuniambia kwamba nimemuibia simu na hiyo simu mimi sija kuiba. Akaniambia basi dada, mdogo wangu nitakusaidia. Cha kufanya sasa hapa inabidi upate barua tena ya mdhamini, kwa sababu wewe tayari sasa hivi ni mfungwa, ili uweze kunanili kuwa huru. Sasa nikufunge kifungo cha nje ili uweze kumsaidia mtoto wako na mamako kijijini, ili uweze kutimiza ndoto zako. Inabidi sasa nikusaidie. Kwa hapo imebakia njia moja tu, inabidi utafute mdhamini aweze kuja na barua mbili za udhamini, wadhamini wawili na picha mbili na barua kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Basi sasa pale kichwa kilikuwa kinaniuma sana sana sana, ninawaza nani atanidhamini tena? Ni nani ataenda kunichukulia barua za serikali za mitaa? Ni nani atanisaidia tena? Maana nafasi niliyopewa ni ya mwisho kabisa. Nisipoweza hiyo basi mimi itabidi nikakae Segerea, endapo kama nitakosa mtu wa kunidhamini. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nikamtafuta tena yule kaka alionidhamini mara ya kwanza kule polisi. Nikamtafuta nikamuelezea mpaka kesi ilipofikia pale kwamba nimepelekwa mahakamani na nahitajika kupata wadhamini wawili ili nipewe kifungo cha nje, na endapo kama nitakosa wadhamini wawili itabidi nikakae Segerea mpaka hiyo miezi 3 itakapoisha. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, yule kaka kweli akaniambia ninakuja hapa kutolea dhamana. Kweli akaja na rafiki yake wakanitolea dhamana, nikapata kifungo cha nje. Kwa hiyo sasa nikafungwa kifungo cha nje mpaka hivi leo ninavyoongea hapa, Mheshimiwa mtangazaji na mnaonisikiliza ndugu zangu, ndo bado naendelea kutumikia hicho kifungo cha nje, ambapo nimepewa adhabu ya kila siku asubuhi saa 12 kwenda kufanya usafi hilo jengo, kufagia na kudeki, usafi wa vyoo kila sehemu. Mpaka hivi leo bado naelekea hicho kifungo, bado natumikia kila siku ya Mungu, lazima niwe pale asubuhi, bado natumikia hicho kifungo. Lakini nikajikuta nikifikiria mengi sana, nikasema haya yote kwa sababu ya wema wangu. Sasa leo hii umeniingiza kwenye matatizo kama haya. Niliamini mwenzangu atakuwa anajielewa, atakuwa na shida, atakuwa na matatizo ya kweli, labda nimsaidie kama mimi ambavyo watu wengine nikikutana nao wananisaidia, ambavyo na mimi labda akapata kazi, labda anaweza na mimi kuja kujua kwamba tunaweza kushikana katika maisha, anaweza akapata yeye nikapata mimi leo hii. Lakini nikaja nikajiingiza kwenye matatizo zaidi yaliyokuwa nayo. Yaani matatizo yangu ya kwanza yakazidi mara mbili yake. Ina maana wema nilokuwa na utaka kumfanyia yule dada ukageuka ubaya kwangu na kujiingiza kwenye matatizo makubwa kama hivi. Kwa hiyo nikajikuta tena nimeingia kwenye matatizo magumu magumu magumu, nikajiingiza kwenye matatizo ambayo tena yazidi kunichanganya zaidi mara mbili yake. Ndugu mtangazaji, sio kama napenda kuendelea kwenye hizi kazi za baa, nafanya nitafanya nini? Sina pa kushikilia, sina wa kuniongoza. Baba ndio hivyo tena tafarani, maisha yangu yameshasambaratika, na mpaka sasa hivi nina kifungo cha nje natumikia, nikiangalia sina pa kuigama. Kwa hiyo naendelea kujishikiza kwenye hizi kazi za baa. Mshahara wenyewe wakati mwingine napokea shilingi 50,000, shilingi 60,000. Unaweza ukaona mshahara unalipwa 100,000 au 150,000 counter, lakini madeni, mtu anakunywa bia, anakuachia bili hailipi yote. Singine mteja anakunywa akishalewa anaondoka hajalipa bili, mwisho wa siku unakatwa mshahara wote.
Unakuja kuambulia 30,000, 40,000. Na pia vile vile nikizingatia sio kama matatizo yameisha, natamani hata kupata hela ya mtaji, labda nipike kimama ntilie changu, labda nanili maisha yaendelee. Nakutana na changamoto nyingi, na hata hiyo hela, hata useme umepata mtu pale baa atakugea shilingi 10,000, 20,000, labda utakula tu chakula. Sasa sifiki malengo, hainisaidii. Wakati mwingine unashinda hujakula, lakini uko pale unakutana na vishawishi vingi, na hata ukienda na mwanaume sana sana atakupa 15,000, atakupa 20,000, na 20,000 ukipata leo unaweza kukaa wiki hujapata tena hela. Kwa hiyo ni changamoto nakutana. Labda ningeomba, wakati mwingine anakuja mtu, ukiangalia mteja amekuja anakunywa kinywaji chake pale, kwa mfano huyu ndio Heineken, wewe toka asubuhi hujakula, na kuita na kununulia soda, anaanza kukuambia ile mambo mengine hayo, na wewe kutokana na shida zako akikununulia chips kuku, akikununulia na soda, akikugia na shilingi 10,000 basi, au shilingi 5,000, au singine unaweza ukaenda huko usipewe kitu chochote. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ndugu zangu wa Tanzania, kwa atakayeguswa na maisha yangu, maana sitaki kuendelea kufanya kazi za baa, kwa sababu tayari sasa hivi na mtoto ananiangalia mimi, mama ananitegemea mimi, maisha yenyewe ni magumu na wakati mgumu, na kazi ninayoifanya haipo kabisa kwenye akili zangu. Kama kuna Mtanzania yoyote mnaonisikiliza kupitia jamani kipindi hichi, naomba mnisaidie Watanzania wenzangu. Hizi kazi za baa mimi sitaki kazi za kuendelea kujiuza, kudanga, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na nilikuwa na maadili yangu ya Kiislamu, lakini nafanyia shida, nafanyia tu shida. Lakini kwa hiyo naona sasa mwisho wangu utaendelea kuwa mbaya, maana hata kwa wakati nilikopo nao sasa hivi ni mgumu zaidi, mpaka nimefika hapa na kuleta matatizo yangu kwenye kituo cha redio. Ninaomba ndugu zangu wa Tanzania muweze kunisaidia, kama kuna yeyote mwenye uwezo wa kunisaidia, kunishika mkono, hata kwenye kazi za mama ntilie, nikifunguliwa kisehemu cha chakula tu niweze kufanya kazi ya chakula, niweze kuuza kibiashara changu, niweze kupata riziki na mtoto wangu, maisha yaendelee kwenda. Kama kuna uwezo wowote wa kunisaidia, kama kuna yoyote yule, maana kwa sasa hivi hali yangu imekuwa ngumu ngumu, naona mwisho wa siku nitakuja kuingia kwenye matatizo mabaya zaidi, maana matatizo sasa hivi ni mengi. Ninaomba mwenye uwezo, kama yupo uwezo wa kunisaidia, naomba nisaidie. Hata mtu akinishika mkono akinigaia sehemu ya kuuza chakula tu, wakina dada Dina Marioo, kama mnanisikia, naombeni jamani, yoyote yule mwenye msaada wa kuweza kunisaidia, mwenye kutamani kunisaidia, mwenye moyo anayejitoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atamlipa. Mwenye uwezo wa kunisaidia popote pale alipo, naomba awasiliane na redio ya FM, atanipata, watanitafuta, watanipata, tutaongea vizuri kwa lolote lile. Naomba ndugu zangu ushirikiano wenu. Asanteni sana kwa kuwa na mimi kutoka mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi. Mwenyezi Mungu atawabariki na atazidishia kipato chenu. Mwenyezi Mungu awafungulie milango yenu ya baraka, mzidi kutusaidia, mzidi kutupambania na kuwasaidia wengineo. Naomba Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi